Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya 5 ya simulizi yetu tamu iitwayo Jonathan Mchoraji. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo bosi Brokola alikuwa amefika nyumbani kwa mtaalamu Mood na kwenda kummaliza mara baada ya kujua kwamba amekabidhi taarifa zile ambazo inasemekana zinahusika na kifo cha Bite kwa Bwana Kino. Brokoli baada ya kumchapa risasi Bwana Mudi akasafisha bunduki yake vyema na kitambaa alichokitoa ndani ya mkoba, alafu akarejesha bunduki yake mkobani baada ya kuhakikisha kwamba amebeba simu ya Mudi. Akatoka katika uzio wa nyumba na kujiweka katika gari lake VX ya Grey, akatimka akiweka simu sikioni. Punde ikapokelewa akisema ameuza taarifa kwa jamaa yule jamaa Kino. Alikata simu na kuendelea na safari. Kilichoendelea msikilizaji, basi tuende pamoja katika sehemu ya 5 nitakujuza. Steve Morel ndo mtunzi wa simulizi yetu, director Owen niko nyuma ya mic studio za Simulizi Mexico kujuza nini kilijili katika mwendelezo wa simulizi yetu hii hapa. Tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la Jonathan Mchoraji. Unaipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix, Android application S Mix hapo, WhatsApp 0677062012. Tunaanza na sehemu ya 5 tukiwa tunasikia simu inaita. Alishuka na kutazama simu yake. Alikuwa kwa maeneo ya nyumbani kwake, majira alikuwa ni saa 4 usiku. Jina kwenye kioo halikutokea bali namba mpya. Alisita kidogo kupokea, ila akapuuza na kuweka simu sikioni. Alinyamaza msikie kwanza sauti aliyekuwa amempigia alikuwa nani. Alikuwa ni mwanaume mwenye sauti nzito. Yes, Lee anaongea. Wewe ndio yule Mchina, si ndio? Lee hapendi kuitwa hivyo, ila hakujali, alihisi kuna habari njema inafuata. Akawahi kujibu na kutega sikio. Mimi ni bouncer hapa klabu ulipoacha namba yako. Nimemwona yule msichana ambaye ulikuwa unamtafuta. Una uhakika? Ndio, kwa mujibu wa maelezo yako. Lee akanyoka upesi akumwaga yote kama jipaki kwenye gari na kwenda moja kwa moja klabu. Alipofika akapiga ile namba ambayo alikuwa amempigia, akaongea na kuelekezwa aende wapi. Alikutana na bouncer aliyekuwa amevalia kibodi cheupe aliyekuwa amemdai pesa yake kwanza kabla hajamuonyesha mlengwa. Tulipane kwanza, vipi ukinitoroka hapa? Lee asifanye ajizi, akazama mfukoni na kumpatia bouncer wekundu watatu. Bouncer akatabasamu akamnyakua Lee mpaka ndani. Akamnyosha kwa kidole mwanamke fulani ambaye alikuwepo kwenye kona ya klabu. Alikuwa amekaa na wenzake akiwa amefunikwa na nywele ndefu za bandia. Alikuwa amevalia gauni fupi pamoja na wenzake pia. Taa za rangi rangi zilikuwa zinamulika mulika, watu wakiwa wanapata kilaji kungoja usiku uwe mzito zaidi. Mdundo mzito wa muziki ulikuwa unakita. Lee akamsogelea mwanamke yule na kumshika bega kwa nguvu. Mwanamke alipomtazama akagundua sio yule ambaye alikuwa anamtaka. Akaomba radhi na kurejea kwa bodyguard haraka sana. Sio yule, akang'aka. Bodyguard akashadia kwamba maelezo yake yaliendana kabisa na mwanamke huyo. Lee akataka pesa yake, bodyguard hakuwa tayari kabisa kumpatia. Ugomvi ukazuka. Wakavutana nje wapate kuonyeshana. Nyama za bodyguard zikamfanya aamini kwamba anaweza kumdhibiti Lee mwenye mwili wa sisimizi. Bahati kabla hawajaanza pambano, Lee akamshuhudia mwanamke yule ambaye alikuwa anamtaka alikuwa yupo na mwanaume fulani hivi wakifuata mlango wa kuzamia klabu. Lee akaachana na Bausula kama kimbilia kwa yule mwanamke. Akamdaka mkono na kumvuta. Unanikumbuka? Mwanamke akaigiza hamjui Lee, alimtaka mwanaume huyo amwachie mkono wake kabla hajamuitia mwizi. Lee akajikuta akiwa na tabasamu. Wakati huo na yule mwanaume ambaye alikuwa ameongozana na mwanamke yule anataka kuchukua hatua dhidi ya Lee. Sitaki ukorofi wote ule, ninachotaka ni pochi yangu na vile vilivyomo ndani tu. Sina shida na pesa bali nyaraka. Bado mwanamke akawa anang'ang'ania msimamo wake kwamba hana chochote kile cha Lee. Yule bwana aliyekuwa amepatana na mwanamke akamtaka Lee aondoke na awache waendelee mambo yao. Tumekuja hapa kustarehe, sio kupigana. Lee akashindwa kuzuia hasira zake, akamvuta kwa nguvu yule mwanamke upande wake, kisha akamchakaza mwanaume yule mwambatanizi kwa muda usiozidi dakika moja. Mikono na miguu yake ilikuwa ni mepesi kana kwamba ilikuwa inaendeshwa na mota. Haraka naye bouncer akasonga kukata ngebe. Alichokumbana nacho hapo lazima akahadithie nyumbani kwa mkewe. Alijikuta akiwa anashikilia shingo yake kwa maumivu makali sana, mbavu zikiwa zimetepeta na yupo chini. Kama ungemuuliza ni kwa namna gani alikuwa amepigwa hayo mapigo, asingeweza kabisa kujibu hata moja. Lee akaipa zake kufuata gari, watu wakiwa wanamtizama kwa mshangao. Hakuna aliyethubutu kuhangaika naye. Akapeleka gari mpaka nyumbani kwa huyo mwanamke akiamuru apewe pochi yake haraka iwezekanavyo. Hakuwa hata na tone la utani. Mwanamke akiwa analia kwa hofu akatafuta pochi ndani lakini hakuikuta. Akahisi anauawa. Mbona pochi ilikuwepo jana? Alijiuliza akiwa anahangaika na mikono yake ikiwa inatetemeka. Hakuona kitu. Macho yake yakiwa mekundu akamwambia Lee kwamba hajapata kitu. Sitaki ujinga na tusipotezane muda. Naomba pochi. Katika kuchambua fikra zake mwanamke akakumbuka jana alikuwa amemleta mgeni chumbani kwake hapo, pengine yeye ndiye ambaye atakuwa ameichukua. Twende kwake. Lee akasema haraka sana. Na pasipo kupoteza muda wakaenda mpaka kwa mwanaume huyo. Uzuri mwanamke alikuwa anapafahamu ni mwanaume mteja wake wa enzi na enzi.
Mara nyingine huwa anaenda kwake huduma ikiwa inahitajika. Naomba niende kuongea naye. Mwanamke akasema. Walipokuwa wamefika kwenye chumba cha mlengo wao, Lee akakataa na kutaka waende pamoja kwa kuogopa kutiwa mchanga wa macho. Akiwa yupo nyuma akaongozana na mwanamke huyo mpaka mlangoni akagonga, na uzuri kuna mtu akawa amewapokea. Japokuwa hakuwa mlengo wao, alikuwa ni mwanamke mnene mweupe aliyevalia kanga. Lee akaeleza haja yake, lakini mwanamke yule akamwambia hawezi kumsaidia kwani mwenyewe hayupo. Lee hakutaka kungoja, akazama ndani kwa mabavu akasaka chumba na kukuta pochi yake mezani. Akapekua akakuta hamna kitu. Basi sipoteze muda hapo, akawa amechukua picha moja ya mwanaume aliyoikuta mezani, passport, kisha akamrudia yule mwanamke mnene na kumuuliza, atakuwa ameenda wapi? Sijui. Mimi najua atakapokuwa midai. Akadakia mwanamke yule ambaye alikuwa amekuja na Lee. Basi pasipo kukawiza akawa ameenda kwenye gari na safari kaanza. Anapenda kwenda sana viwanja. Kama hayupo ambience basi atakuwa Billicanas. Wakaanzia ambience wakahaa klabu nzima. Hapo ndipo yule mwanamke akajua namna gani Lee alikuwa anamaanisha kutafuta kile kilichokuwa ndani ya pochi. Alijua nini hicho na thamani yake ni nini. Mungu alikuwa upande wao, akampata mwanamke akamnyoshea Lee kidole na kumnongoneza kwamba ndio anayemtafuta. Naomba vitu vilivyokuwa kwenye pochi. Lee alienda moja kwa moja kwenye mada akiwa anamtizama mlengo wake. Mwanaume mwenye mwili kiasi, mweusi na nywele nyingi zilizokuwa zimekaa ovyo ovyo. Mwanaume akaleta nyodo, akasema vyote vilivyokuwemo amevitupa maana hakuona kama vilikuwa vina umuhimu. Lee alikasirika sana, lakini mwanamke yule akamvutia kando na kumsihi. Usianzishe ukorofi hapa. Niachie kazi nitakufanyia pasipo hata kutoa jasho. Ndani ya muda gani? Nipe siku moja tu. Lee pasipo kuaga kaondoka zake baada ya kumkata jicho mwanaume yule ambaye alikuwa tayari ameshaita jamaa zake kwa ajili ya shari. Alimwacha mwanamke aliyekuja naye hapo asionekanike kama aliyepotea. Akasonya kabla hajakanyaga pedali ya mafuta. Saa 2 asubuhi. Nitakucheki baadaye. John alikuwa ametuma ujumbe mfupi kwenda kwenye nambari ambayo alikuwa ametunza kwa jina la Jumanne. Akaweka simu kando na kupasulia mayai mawili kwenye frampen. Alikuwa amevalia bukta ya bluu akiwa kifua wazi, akili yake ilikuwa inawaza mambo kadha wa kadha. La kwanza juu ya usalama wake na pia juu ya Miriam, mke wa Mheshimiwa Eliakim. Alikuwa ametenga sikio mahususi kwa ajili ya kupembua, kupanga na kuamua juu ya hatima ya maisha yake kutokana na yanayoendelea, kwani hata kipofu angelijua ya kwamba kwa sasa hivi yupo vitani. Akakaanga mayai yake akayala pamoja na sharubati, bado akaendelea kutafakari. Nathaminiwa kama ameenda kuirejea kwenye makaratasi yake meupe aliyokuwa ameyatumia kuchora. Hapo akaandika na kuchora kila ambalo lilikuwa linazingira maisha yake. Kuanzia sakata la kifo cha mke na mtoto wake, biashara yake kufa, picha, Eliakimu, Miranda na Kino, na mauaji yale yote aliyokuwa amepata kukumbana nayo. Je, vitu hivyo vitakuwa vina mahusiano? Akajiuliza na nafsi yake mwenyewe. Akachoropoa chupa kubwa ya mvinyo alafu akagida akiendelea kutafakari. Mwisho alipokuwa amemaliza chupa nzima, akapitiwa na usingizi baada ya kichwa kuwa kizito. Alipokuja kuamka yalikuwa ni majira ya jioni na simu yake ilikuwa na jumbe 4, 3 kutoka kwa Miriam na 1 kutoka kwa Jumanne. Kabla ya kusoma jumbe hizo akaoga alafu akawa amevaa na kutoka ndani mpaka akawa amefika bar iliyokuwepo karibu. Aliagiza maji makubwa tu alafu ndipo akawa ametoa simu na kuanza kuhangaika nayo. Aminda, akamwonyesha kwamba nipo da. Alituma ujumbe kwenda kwa Miriam. Where are you now? When shall we meet? Akamwonyesha kwamba upo wapi sasa, lini tutakutana? Hakutaka kungoja, alitaka sasa kufanya mambo haraka aone matokeo yatakuwaje. Hakuona haja ya kungoja ngoja kuumiza tumbo. Alipotuma ujumbe huo akaufungua na ujumbe wa Jumanne. Mbona kimya? Kuna mtu amekuja kuulizia hapa. Nani huyo? John akatuma ujumbe kuuliza. Hajajitambulisha. Jumanne akajibu. Ni jamaa fulani hivi mwembamba. Alikuja na usafiri? Sijajua, sikumuona na usafiri. John akajiuliza juu ya mtu huyo, inawezekana akawa ndiye yule ambaye alikuwa anataka kummaliza. Akajikuta akiwa anatikisa kichwa. Wa kwanza alikuwa Bigo na sasa huyu. Suluhisho sio kummaliza, bali kukata mzizi kabisa. Endapo akifanikiwa kummaliza huyo anayemtafuta, bado atatuma mwingine na mwingine na mwingine. Basi kwa kuwa Milanda na Kino wanafahamu kuhusu hawa watu, hana budi kuwawaisha kaburini upesi sana. Alikunywa maji yake muda sio mrefu akawa amepokea ujumbe kutoka kwa Miriam. Alikuwa amefurahi sana kusikia taarifa ya mtu wake kwamba yuko Dar es Salaam. Wakapanga pia pa kukutania. I think tomorrow I'll be free. Akamwonyesha kwamba nadhani kesho nitakuwa huru. Akaandika Jona. Akapata uhakika wa kuonana na Miriam. Baada hapo akawa amempigia simu Milanda na kumtaka waonane kesho yake jioni, kwani kuna jambo la kuliongelea na kuliweka sawa. Siku iliyofuata Ramada hoteli majira ya saa 6 mchana, Jona alikuwa tayari ameshampanga Miriam kwamba wakutane hapo. Miriam alifika hapo hotelini na gari jeupe Nissan Murano akiwa amevalia suruali ya kitenge.
Karibu na bwawa la kuogelea akawa ameketi hapo na kuanza kuteta na Jona kwa kupitia simu. Hakufahamu kwamba Jona alikuwa tayari ameshafika eneo hilo na alikuwa anamtizama. Baada ya muda mchache Jona akawa amejitokeza na kusogea papo hapo baada ya kuhakikisha kwamba Miriam hana kampani. Aliketi na kujitambulisha kwa jina la Roden na kitambulisho cha polisi akakitoa kotini. Usijali na hata usihofu, sina haja wala nia ya kukuumiza, akasema Jona akiwa anamtizama Miriam ambaye uso wake ulikuwa ni mweusi kwa hofu, hata mwili wake kutetemeka. Jona akasema ametumwa na Eliakim na yuko pale kwa lengo moja tu la kumtoa na kumpeleka huko. Miriam akatikisa kichwa upesi akimwomba Jona amwachie huru, kwani kumpeleka kwa Eliakim ni sana kumpeleka kwenye domo la simba mwenye njaa. Nipo radhi kwa lote lile, ila sio kunipeleka huko, na kuomba nipo chini ya miguu yako. Hii ikawa ni fursa adhimu sana kwa Jona kutimiza malengo yake. Akaanza kumpeleleza na kumdadavua Miriam kwa undani, akihakikisha kwamba anapata kile ambacho Eliakim anamficha. Alimtaka Miriam afungue simu yake na kumkabidhi. Miriam akafanya hivyo, na kinyume na matarajio yake kwamba Jona ataenda kwenye uwanja wa ujumbe, mwanaume huyo akaenda mtandaoni na kupakua kitu fulani hivi na kukitunza kwenye simu ya Miriam. Kisha akairejesha simu na kuendelea na maongezi yake. Tukio hili lilichukua sekunde 20 tu, kisha akaendelea na maongezi. Lakini wakiwa katikati ya maongezi hayo, Jona akasikia sauti ya kike nyuma yake ikinong'oneza kumwamuru asimame akiwa amenyosha mikono juu. Haikujulikana ni wapi mwanamke ametokea. Kwa ustadi mwanamke aliambana ukuta na kuhakikisha kwamba hagunduliki na yeyote yule. Nywele zake ndefu za bandia zilizokuwa zimesonga uso wake ukijumlisha pia na miwani ya macho, haikuwa rahisi kumngamua. Miriam alimuona mwanamke yule ila alidhani kwamba ni mpita njia. Kumbe alikuwa ni Nade, na ndani ya koti la zambarau alilokuwa amelivaa alikuwa ameweka bunduki yake ndogo ambayo kwa sasa mdomo wake alikuwa ameuminyia kwenye mbavu za Jona. Bado bunduki akawa ameifichia ndani ya koti. Haraka akampekua Jona na kubeba bunduki yake kisha akamtaka asogee mbali na Miriam asogee upande wake haraka sana. Matukio yalikuwa yanafanyika ndani ya muda mchache mno. Nade akatoka na Miriam ndani ya hoteli. Wakajipaki ndani ya gari wakayoyoma. Jona akawatizama namna walivyokuwa wanaishilia, akatabasamu na kusema, kama ilivyopangwa, mule mule. Na ndipo pasipokujua alikuwa ametanguliwa hatua mbili mbele. Jona alishatambua mpango wa Nade na alikuwa anafahamu fika mwanamke atakuwa karibu, kwani amekuwa akimfuatilia kisirisiri kwa muda sasa. Hivyo kila kitu alichokuwa anakifanya alikifanya akiwa amejiandaa na uvamizi ndani ya muda wote ule. Na akajipanga kunufaika na uvamizi huo kwa kupandikiza application katika simu ya Miriam itakayomsaidia kutambua wapi mwanamke huyo yupo na pia vile vile kumwezesha kusikia angalau sauti. Kwa hiyo kuondoka kwa Nade akiwa ameongozana na Miriam kwa Jona ilikuwa ni mpango ambao ulikuwa umekamilika vyema kabisa. Jona akiwa hapo amesimama na macho yake alikuwa anashuhudia gari la Nade likiyoyoma kwenda kujichoma. Haraka ya punde toka upande wake wa kulia nje ya uzio akaona gari aina ya Altezza ile ile ambayo ilihusika na tukio la kujaribu kumaliza. Ikawa inakatiza kwa mwendo wa pole na kioo cha upande wa dereva kikiwa kimefunguliwa. Akatazama kwa ustadi na karibu zaidi akamwona dereva akiwa anainua mkono wake wa kulia, mara akatoa bunduki na kunyoshea kule alipo Jona. Haraka Jona akachumpa na kujikinga kwenye mojawapo kati ya magari ambayo alikuwa ameegeshwa hapo uwanjani. Risasi tatu zikavuma zikamkosa na kuishia kutoboa magari ya gharama kubwa sana yasiyokuwa na makosa. Kisha gari la yule adui ambaye ni wazi alikuwa panki likaongeza mwendo maradufu lipate kupotea tukioni. Akaruka kama kiunzi, akasema katikati baba kuzuia gari moja, Toyota Corolla nyeupe, kwa ishara ya kunyanyua mkono. Akaonyesha kitambulisho chake bandia cha polisi na kumwambia dereva, nahitaji gari lako kusaidia jeshi la polisi. Akachumpa ndani ya gari na kulitimua mno akikimbiza gari ile Altezza. Mwendo wake ulikuwa ni mkubwa mno na hata kutanua kando kando ya barabara ili apate mwanya wa kujiachia zaidi. Dereva hilo gari alihofia maisha yake, aliogopa hata kutazama namna jinsi alivyokuwa anaendeshwa na kushindwa kustahimili. Alitetemeka kukutana na kifo uso kwa uso. Muda wote alikuwa analia gari ipunguzwe mwendo, huku Jona alimwambia hana haja ya kupata shaka hata kidogo. Ndani ya muda mfupi Jona akawa amejiweka usawa mzuri na ile Altezza anayokimbiza. Sasa alikuwa amefika Afrikana kuikuta barabara ya kutokea Bagamoyo kwenda katikati ya jiji. Panki alikata kona kushika njia kuelekea Bagamoyo, naye Jona akaunga mkia. Akamzidi maarifa Panki na kumsogelea karibu zaidi na zaidi. Sasa wakawa wamepeana ubapa. Ila kichwani mwa Jona hakuwa amelenga kumaliza Panki. Alikuwa na uwezo kamili kabisa wa kupindua gari lake, ila alimuhitaji akiwa hai. Kifo chake kwake pia ingelikuwa ni hasara sana. Hivyo nini alichokuwa anakifanya? Ni kumpa pressure zaidi Panki wamalize njia hii kukaribia kuitafuta Bagamoyo, kule ambapo magari sio mengi, yani mbele kidogo katikati ya Bunju na Bagamoyo. Akafanikiwa janja hiyo, lakini geji ya mafuta ya gari alilokuwa analitumia ikaonyesha mafuta yanaenda kukauka.
Hivyo muda sio mrefu sana chombo hicho kitakuwa na kiu ya kushindwa kufanya kazi. Sasa inabidi atumie nafasi hiyo kabla hajawa amepoteza muda wake bure. Huu ukawa ni muda wa kumuonyesha na kumfunda Panki ujuzi wake kwenye uendeshaji wa vyombo vya moto. Akawasha full light kisha akakanyaga mafuta zaidi, na kutokana na uhodari wake wa kukwepa magari punde akawa yuko Bennett na adui yake. Ndani ya muda mfupi Jona akafanikiwa kumtoa Panki kwenye barabara ya lami kwa kumtishia kumparamia na gari. Kisha akageuza gari upesi na kukita mti fulani hivi wa wastani kwa kutumia bodi ya nyuma ya gari. Mti ukaangukia Aliteza na kuibonyeza paa. Panki akapoteza mwelekeo na kujikuta yuko kwenye chaka la miti. Akajeruhiwa kichwa na miguu, alivuta hewa mara moja tu na mara Jona akawa ameshawasili. Akamalizia kupasua kioo, akafungua loki na kumtoa Panki. Alikuwa hajiwezi, hoi asiyejitambua. Kichwa kilikuwa kinachuruzika damu, macho yalikuwa yamemlegea. Jona akamlaza chini baada ya kuhakikisha kwamba ameshabeba silaha ya adui. Akafanya upekuzi wa haraka haraka ndani ya Aliteza, halafu akayoyoma na Panki. Upande mwingine wa simulizi. Kuna kitu umeelewa? Aliuliza Milanda akimtizama Kinoa ambaye alikuwa ameketi kando kando yake. Wote mkononi walikuwa wamebebelea karatasi inayofanana, ile yenye mchoro wa bite ambao John alikuwa amewakabidhi. Kinoa akatikisa kichwa, hakuwa amepata kitu. Ni masasa alikuwa akiichambua picha hiyo pasipo mafanikio. Sasa wakaona kama anafanya kazi ya ubuyu. Tunafanyaje sasa? Kinoa akauliza. Milanda alishusha kwanza pumzi na kuiweka kando karatasi apate kunywa sharubati yake ya embe. Akafikiri na akaona kuna haja ya kumshirikisha BC katika hilo. Pengine anaweza akawa na maarifa. Lakini Kino akamtaka mwangalifu. Hatujamshirikisha tangu mwanzo, huoni kama linaweza likatusababishia tafulani? Milanda kaona hoja ndani ya kauli ya Kino, lakini wasipofanya hivyo itakuwaje na ili hali vichwa vyao vishagoma? Kino akapendekeza kwamba wajaribu zaidi na zaidi hata kama ikiwachukua mwezi. Kwa sasa hivi hakuna habari itakayokuwa njema kwa BC isipokuwa kwa wao kufungua fumbo hilo. Na hofia yule mchoraji anaweza akangamua hili kabla yetu, akasema Kino. Unadhani akigundua atafanya nini? Milanda akawahi kuuliza, lakini kabla Kino hajajibu mwenyewe akamejipa maelekezo. Alichokipata kinamtosha, hataki kabisa ajue zaidi hapo. Inabidi tukumbuke kwamba yule sio mshirika wala mtu wetu. Wakaona kuna haja ya kumaliza Jona punde tutakapokuwa amepata mchanganuo wa ile picha. Aidha utoke kwao ama kwa Jona mwenyewe. Hakutakiwa kuwa hai baada ya hapo. Hakikisha leo unawasiliana naye kumuuliza kama amepata chochote kile, alisema Milanda. Unajua mimi si ndani kabisa na ule orofa. Kwa nini usifanye kazi wewe mwenyewe? Kino akarusha mpira. Ningelikuwa nina muda huo nisingekusumbua. Ila nina appointment sidhani kama nitakuwa niko huru. Ulikuwa bakia muda mchache kwa Milanda kwenda kukutana na Boka, waziri wa afya. Muda sio mrefu aliwasiliana naye mheshimiwa huyo, wakawa wamepanga miadi ndani ya Kempinski Hotel ndani ya majira ya jioni. Alishamtaarifu BC na huo ndio ulikuwa ni mwanzo wao kutengeneza daraja la pili baada ya sasa hivi kupiga nyufa. Kwa hiyo karata ilibidi ichezwe vyema. Saa 1:12 jioni, Kempinski Hotel Posta. I have already arrived. Akamaanisha kwamba tayari nimewasili. Alisema Milanda kwa sauti ya puani. Alikuwa amejivika gauni moja matata sana, rangi nyekundu lisilokuwa na mabega, likijishikiza kifuani mwake. Hapo kifuani gauni hilo lilikuwa likimetameta hatari, likaenda moja kwa moja na mwili wake uliokuwa umesimamisha nyonga na kudaka mapaja mpaka chini kabisa miguuni lilipokuwa limejiachia. Nywele zake zilikuwa zinawaka zikitilika mgongoni. Juu kidogo ya sikio la kushoto alikuwa amepachika ua dogo hivi jekundu. Uso wake ulikuwa umekwatuliwa vizuri kabisa kwa viwango vya kimataifa. Katika kinywaji cha kupata chochote kitu kilichoko ndani ya hoteli hakuna ambaye alikuwa amependeza kama yeye. Punde Boka katokea. Hakupata shida kuangaza kwani Milanda alikuwa anang'aa. Akajisogeza taratibu akiwa na tabasamu nyuma yake alikuwa akiongozana na mlinzi. Alikuwa amekula suti moja matata nyeusi toka Italia. Akaomba radhi kwa kuchelewa. Akahisi moyo wake unakuwa ni wa baridi kila alipokuwa anamtazama Milanda ambaye alijua kucheza na macho na tabasamu lake kumzizima mwanaume. Boka akajikuta na tabasamu mara kwa mara. Alisisimka vinyeleo. Unajua mke wangu hajui juu ya hili kutano letu. Na siku kutana naye usije ukathubutu kumwambia. Alisema Boka kitabasamu. Au sijali. Sija mjinga kiasi hicho. Milanda akamtoa hofu. Mhudumu akaja na kuwahudumia glasi mbili kubwa za juisi ya raspberry. Wakaleta kidogo kukumbushiana yale ya tafrija ile ambayo ilikuwa imewakutanisha. Ila Boka akapata hamu ya kumjua yule mwanaume ambaye alikuwa ameongozana na Milanda siku ile.
Yani BC. Milanda asifanye makosa akamwambia yule ni mlezi wake, alimuasiri na kumlea tangu mtoto, kwa hiyo kwake anamuita baba. Boka akafurahi na kushukuru kwa taarifa, asijue Milanda alikuwa anatengeneza makao. Akaanza kumpeleleza Milanda juu ya maisha yake ya mahusiano na Milanda akamridhisha, akampatia majibu ambayo mwanaume huyo alikuwa anataka kuyasikia. Mpenzi wangu kwanza alikuwa ni mtu toka Ufaransa, lakini nilishindana naye tabia. Ni mlevi sana na mtu asiyekuwa na future. Nikapata mwingine lakini naye hayupo serious, so nikaona inabidi tunitulie tu kwanza kabla ya kuzama tena uwanjani. Basi Boka akafurahi mpaka jino la mwisho na pasipo kukawia akamtongoza Milanda. Kwanza Milanda kaigiza mshtuko ya kwamba hakuwahi kuzani kama eti kuna siku anaweza kupendwa na mtu mkubwa vile. Pili akaigiza uoga juu ya usalama wake kwa mke wa Boka ambaye anaonekana ni mjawa wivu sana. Boka akamtoa shaka. Hilo niachie mimi. Nikubali tu uonje matunda ya nchi, mrembo eh. Milanda akiwa na minyaminya lipsi zake akizimung'unya akaomba apewe muda kwani moyo wake uliojaliwa huko nyuma unahitaji kushirikisha akili yake kwanza. Kwa hiyo mpaka lini mpenzi? Nitakutaarifu tu. Baada hapo akaleta kidogo juu ya mkewe Boka. Boka akimtaarifu Milanda kwamba mkewe anaweza kumtafuta muda sio mrefu kwani alikuwa anamuongelea hivi karibuni. Hakukaa tena sana, wakawa wameagana na kila mtu akaenda zake. Milanda akampigia simu BC na kumtaarifu vile mambo na mpango walivyokwenda. Yote yalikuwa mema. Upande mwingine wa simulizi, Simulita kwa nguvu ilikuwa ni alamu ambayo ilimkurupusha Lee kutoka kitandani akaangaza. La, ilikuwa ni saa 12 jioni. Alinyanyuka upesi na kwenda kujiandaa pasipo kuoga. Akajipaki kwenye gari lake na moja kwa moja akanyoshia mpaka nyumbani kwa yule mwanamke ambaye alimwahidi kumtafutia nyaraka zake kutoka kwa yule mwanaume aliyelala naye. Uzuri akafika na kumkuta akiwa ndani, yuko katika maandalizi akaribia kuruka viwanja. Mwanamke huyu ni kama popo, kwani hulala mchana na usiku kwake ni kazini. Alikuwa pamoja na marafiki zake watatu ambao walijikuta wakiwa wanamuonea wivu mwenzao baada ya kumuona akiitwa na Mchina au kujua alikuwa matatizoni. Vipi ile issue? Lee akauliza. Alikuwa ameegemea ukuta akimtazama mwanamke kama vile maelekezo ya mtihani. Bado hajanipatia, mwanaume kajibu. Lee akajikuta akiwa anapandwa na hasira, akauliza shida ni nini? Mwanamke akamwambia wale wanaume wamesema kwamba wana hizo nyaraka lakini wanataka pesa kwanza. Kama kweli ni za muhimu basi nao pia wanataka angalau kamgao. Lee akastaajabu, yaani kamgao na nyaraka ni zangu? Akamkwida mwanamke shingo na kumkazia macho. Nipeleke kwa mabazazi. Mwanamke akamwambia kwamba si kwa sasa hivi kwani ana mtoko. Lee akacheka na kumwambia kwamba hakutakuwa na mtoko wote ule mpaka pale atakapohakikisha amepata karatasi zake. Twende ama nikuvunje taa sasa hivi. Basi kwa nguvu Lee akamempakia mwanamke yule kwenye gari na kwenda mpaka kule kwenye yale makazi ya yule mwanaume, wakagonga lakini hakukuwa na majibu. Wakauliza pia hata kwa majirani pasipo mafanikio. Sijaona mtu leo hii, alisema jirani mmoja, mama mnene mweusi aliyekuwa amevalia kanga ambayo ilikuwa imefungia kifuani, mdomo wake mwekundu akaupindua. Siku hiyo ndio Lee kama ametambua jina la mwanamke yule anayemsumbuka naye kutafuta vitu vilivyo vyake. Alikuwa anaitwa Gladi. Akamtaka mpeleke kwenye viwanja anavyopenda kwenda mwanaume huyo, akamkuta huko huko. Hapo akiwa anajilaumu kwa nini ile jana alimwacha salama. Sidhani kama alikuwa anahitaji funzo. Nadhani alikuwa anahitaji funzo na mbaya zaidi sikumpatia. Kwa hiyo Gladi na Lee wakawa wameongozana mpaka viwanja, lakini Gladi alikuwa anamsisitiza kwamba ule muda sio kabisa, hawezi kumkuta huyo mlengo wao huko, labda mpaka baadaye usiku ukiwa umevunja ungo. Bado alitaka kwenda kashuhudia na macho. Kweli wakafika kiwanja cha kwanza hawakupata kitu, cha pili vile vile hawakupata kitu, mpaka cha tatu. Gladi akamwambia, unaona hapa inawezekana bado akawa yupo kwenye mihangaiko yake huko. Lee akauliza, na yule mwanamke tulimuona jana kule nyumbani? Gladi akaangua kwanza kicheko. Akamjibu kwamba yule alikuwa ni malaya tu kama yeye. Mwanaume yule waga anabadili wanawake, kwa hiyo itakuwa hajaleta malaya siku hiyo. Lee akachoka. Kichwa kikagoma kuzalisha mawazo kwa muda. Asikae muda mrefu akasikia simu yake inaita haraka kama ichoropoa mfukoni na kutazama, alikuwa ni mkuu. Alimtunza kwa jina la The Big. Akasita kupokea simu akawa amefikiria kwa muda, ila mwishowe akapokea na kuongea kwa sauti ya chini. Maongezi yakadumu kwa sekunde 3 tu akawa amekata simu. Sura yake ilikuwa imenyong'onyea na macho yake yalikuwa yamefumbwa kwa mawazo. Ujumbe ukaingia kwenye simu yake akautazama, ulikuwa unatoka kwa Niga. Akamuuliza yuko wapi. Hakujibu, akarudisha simu yake mfukoni na kulalia usukani. Glad akamuuliza nini ambacho kimejili. Baada ya muda kidogo akamtazama tena Glad na kumuuliza, ina maana hamna namna nyingine tunaweza kumpata? Glad akabinua mdomo wake na kutikisa kichwa. Lee akawasha gari na kutimka. Akamrejesha Glad nyumbani kwake na kumwahidi kwamba anaweza kuja baadaye. Alafu akanyokea mpaka aliko makao yao kwenda kuonana na mkuu. Vipi, liko wapi?
Lee kwa sauti ya unyong'onyevu akamwambia alipotoka, mkuu alikuwa anakuulizia kweli yani? Bado hujapata ile issue? Lee akamwambia namna jinsi mambo yalivyokuwa yameenda. Niga akafunika mkono kwa kiganja. Sasa utamwambiaje mkuu? Akauliza. Nitajua huko huko, Lee akajibu akiminya lips. Niga akapendekeza waende wote ila Lee akakataa. Ule ulikuwa ni wito wake na ilibidi autimize. Kwa hiyo akaenda zake, lakini Niga akabaki na moyo mzito sana. Basi akasonga karibu na mlango apate kusikia. Maongezi yakachukua kama dakika 8, mara Niga akawa amesikia sauti ya risasi pa pa. Kukawa kimya. Lee ameuawa. Niga akatoa macho. Upande mwingine wa simulizi, katika siku ambazo umefanya kazi za kiume basi ndio hii hapa, alisema Mheshimiwa Eliakimu, alafu akaangua cheko pana sana. Macho yake yalikuwa ni mekundu, mkononi alikuwa amebebelea chupa kubwa ya mvinyo akipeleka mdomoni akipiga tarumbeta. Alikuwa amevalia bukta ya kaki na Timberland, kifua chake kilikuwa wazi na miguu peku. Pembeni yake tu hapo alikuwa amesimama Nade akiwa amevalia vest ya blue na suruali ya jeans. Mkononi alikuwa amebebelea bunduki. Ndani ya chumba hicho hicho alikuwepo pia Miriam. Yeye pekee ndiye ambaye alikuwa amekaa. Kiti kilikuwa kimoja tu chumba kizima. Miriam alikuwa amefungiwa hapo na kamba ya katani rangi ya njano. Unastahili zawadi. Tena no no, alisema mheshimiwa akiwa anamtazama Nade. Na nitakupatia zawadi hiyo kwa kuniletea kichwa cha huyo mbwa koko hapa ngomeni. Akanyosha kidole kwa Miriam ambaye alikuwa amekaa akimtazama kwa uso wa ghadhabu kali sana. Akamwambia Nade kwamba hakuamini pale alipokuwa amepokea taarifa ya kukamatwa kwa mkewe. Alimfanya asifanye kazi kabisa na kutamani kutoka ofisini papo hapo. Amekimbiza sana gari mpaka kufika hapo na hakutaka hata dereva ahangaike. Alipomaliza kusema hayo kama mtazama Miriam na kumuuliza alikokuwa ni wapi siku zote hizo na huko alikuwa anafanya nini. Miriam akacheka kwanza, akamtazama mumewe akasema, "Bwana, nilikuwa kwetu. Sikutaka kabisa kuwa na wewe. Si uligoma kunipa talaka?" Mheshimiwa akabana pua na kurudia maneno ya mkewe. Akamzaba kofi kali sana na kufoka. Unadhani mimi ni mjinga sio? Eliakimu alikuwa anaamini kwamba mwanamke huyo alikuwepo mahali na anafanya jambo. Anahofia siri zake anaweza kama ameziweka wazi. Hivyo akamlazimisha sana Miriam aongee kwa kutumia mabavu. Miriam akachaka kwa kipigo asiseme kitu. Alitema meno matatu nje, lakini bado akisema kwamba alikuwa kwa ndugu tu ambaye Eliakimu alishawauliza na akasema kwamba mwanamke huyo hakuwako. Utasema tu, utajua namna gani nilivyo mafia mimi. Wakaendelea na zoezi hilo, mara simu ya Miriam ikaunguruma, ilikuwa iko ndani ya mfuko wa bukta ya Mheshimiwa Eliakimu. Kabla mheshimiwa hajapokea, akamtazama kwanza Nade, alafu akatoa simu hiyo na kutazama. My heart pale alikuwa anapiga. Eliakimu alisonya, bila shaka huyo ndiye ambaye alikuwa amemchukulia na kumzuzua mke wake, akasema. Akamtazama Nade na kumkabidhi simu apokee, ajifanye ndo Miriam. Miriam akatamani kupiga kelele, lakini mdomo ulikuwa hautamaniki hata kidogo. Ulikuwa umevuja damu na kupasuka pasuka. Ajabu hata Eliakimu alikuwa anangojea mwanamke huyo aongee. Kwa namna gani sasa? Halo, akasema Nade kwa sauti ya utulivu sana. Vipi, mbona sauti imekuwa hivyo? Sauti nzito ya kiume kauliza. Mafua mafua tu yananisumbua. Uko wapi? Mwanaume akauliza. Nade akamtazama Eliakimu akifikiria jibu. Nipo kwa shangazi. Ndilo jibu lilikuwa limekuja kichwani. Unafanya nini huko? Ina maana hujui kwamba huko ni hatari sana kwa usalama wako? Sauti ikafoka. Natoka muda sio mrefu, akajibu Nade kisha akauliza. Kwani wewe uko wapi kwa sasa hivi? Sauti ikaelekeza makazi, alikuwa yuko hoteli ipi na chumba namba ngapi, kisha simu ikawa imekata. Eliakimu akafurahi sana kwani aliona sasa anaenda kupata na huyo mwanaume amalize kazi. Wakachana Miriam kwa muda wapange namna ya kumtia nguvuni mwanahizaya huyo. Nade akasema yeye mwenyewe anatosha kabisa kuifanya hiyo kazi, hata hahitaji msaada. Eliakimu akahofia kidogo kutokana na jeraha alilokuwa nalo mwanamke huyo begani. Ukiona shindikana kumpata hai, maliza kabisa. Sawa mkuu. Na usisahau yule mshenzi pia. Hatuwezi jua amepata nini kutoka huyu malaya. Hakikisha kwamba naye pia unammaliza haraka iwezekanavyo. Eliakimu aliagiza, Nade akaepa zake. Kama isingelikuwa John alikuwa hotelini mahali ambapo kuna watu wengi na ulinzi pia, mwanamke huyu angemdungua risasi Jona. Na Jona alifahamu hilo hapo kabla, na ndio maana hakutaka kukutana na Miriam mahali pa kimya zaidi. Na pia alifahamu Eliakimu ndio ataenda kubwabwaja maneno lukuki mbele ya Miriam, na ndio maana akawa ameshurutisha simu ya Miriam kumletea mrejesho wa sauti zote zilizokuwa zinasikika karibu kwa kupitia application ambayo alikuwa ameipakua. Hawakujua John alikuwa amewapelekea Mariamu ili wampelekee taarifa pasipo jasho, na alikuwa anafanikiwa katika hilo. Akiwa ametulia chumbani kwake, alikuwa anasikiliza aliyokuwa anatukia kwa njia ya earphone, akajiuliza, je, naye pia azuke eneo ambalo Nade ataenda kukutana mwanaume yule anayedaiwa ndiye kipenzi cha Mariamu kwa sasa? Hakupata jibu la haraka.
Upande mwingine wa simulizi, ujumbe ukaingia kwenye simu ya Kino. Kweng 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 kweng. Mwanamume alikuwa amejilaza kitandani akiwa amevaa nguo ya ndani tu, na kwa mujibu wa saa yake ya mkononi ambayo alikuwa ameweka juu ya meza ilikuwa inasema ni saa 4:15. Na ama kwa hakika ilikuwa ni mojawapo kati ya siku nadra sana kumuona Kino akiwa hajavalia kibodi chake cheusi. Kifua chake kilikuwa kipo nje kina hema akiwa amelowea usingizini. Hakusikia sauti ya mlio wa ujumbe, ila ujumbe huo ukajirudia kwa mara ya pili, na baada ya muda kidogo simu ikaanza kuita. Kino akaamka na kutazama namba ngeni. Akajivuta kupokea akijiuliza ni nani huyo amsumbuae. Halo? Halo, Sara hapa. Unanikumbuka? Sauti ya kike ikauliza kwa pupa. Kino akaguna akijaribu kuvuta kumbukumbu. Sara, Sara, yule mfanyakazi wa marehemu Bite. Sara akamkumbusha. Sasa Kino akawa amekumbuka alikuwa ni mmoja kati ya wale mapacha wawili ambao alikuwa ameona kwenye kikao kile cha siku ile. Akajiuliza upesa, akajitengeneza kitako. Sara akamwambia juu ya mauaji ya Mudi. Kino akashtuka sana. Sara akamwambia na mpaka kuzikwa alishazikwa tayari. Kilichomfanya kampigia ni kuto kumuona msibani. Kisha simu ikakata. Kino akafanya mpango wa kuongeza salio, alafu akamtafuta tena Sara na kumuuliza juu ya makazi yake. Sara akamwelekeza na Kino akamwahidi kwenda kumtembelea muda so mrefu. Haitazidi saa. Kino akajiandaa kwa kutinga kibodi chake cheusi na suruali ya jinsi, akabebelea bunduki ndogo na kisha akajipaki kwenye pikipiki yake kubwa na safari ikaanza. Huko barabarani kulikuwa kuna magari machache, muda wa foleni ulikuwa umeshapita tayari. Hakuchukua muda mrefu sana mpaka kuwasili alipokuwa ameelekezwa na Sara maeneo ya Sinza Palestina. Akakuta gari VX ya Grey nje ya makazi hayo. Gari hili alikuwa jipe machoni, akatafakari kwa muda mfupi na jibu akalipata. Aliliona siku ile ya kikao la nani sasa. Lilikuwa ni gari la Brokoli. Akili yake ikalipuka haraka sana, akaficha pikipiki yake ubavuni mwa nyumba na kulifuata gari lile karibu. Akatambua kwamba limekuja hapo muda so mrefu likiwa na joto kubwa sana. Basi akawa amesogelea dirishani ambapo angeweza kusikia chochote kitu kutoka ndani. Alikuwa na hamu ya kujua nini ambacho kimeleta Brokoli mahali hapo. Walikuwa na ajenda gani wanaojadili. Kwa akili ya Kino akafahamu fika kwamba ujio ule wa Brokoli ulikuwa ni wa ghafla. Laiti kama Sara angelikuwa anaufahamu basi angelimtaarifu. Akatazama ndani asione kitu, ila akawa amesikia sauti ya Brokoli ikiwa inanguruma. Maneno mengi hayakuwa yanasikika vizuri, ila kwa sauti ya namna ilivyokuwa inatamkwa yalikuwa ni maagizo ama matisho. Akili ya Kino ikasema hivyo. Kwa dakika 5 mbele akasikia sauti ya vishindo vya miguu inasogea haraka sana kama amejificha na kuchungulia. Akamwona Brokoli ambaye alikuwa amevalia kaunda suti ya kahawia akiingia kwenye gari na kuepa. Akatoka mafichoni na kwenda kukutana na Sara. Alikuwa ameketi sebuleni akilia, macho yake yalikuwa mekundu na nywele zake hazikuwa mpangilioni. Sasha hakuwepo, yeye alisafiri. Kino akamuuliza kwanza juu ya ujio wa Brokoli hapo, haswa muda huo na kwa nini analia. Sara akamwambia kwamba ameacha kazi na hataki tena. Akiwa anapaliwa na kilio hakuwa anaongea vyema. Kino akawa na kibarua cha kumbembeleza. Amesema hataki kuona yeyote yule anasumbuka wala kusema chochote kile kuhusu kifo cha Mudi. Amefuatilia polisi na amewachia kesi huko. Nimwambia naacha kazi, akaniambia kwamba niache na kila kitu, asije akasikia nimesema chochote kile kinachohusu ofisi. Nikithubutu nitakiona cha mtema kuni. Kino akastajabu, na pamoja na Sara akamshuku Brokoli kuhusika na kifo cha Mudi, na hata vile vile mkono wake utakuwepo kwenye kifo cha Bite. Vifo vyao vinafanana, na hofia nisije nikawa nayefuata, alisema Sara akiloanisha macho yake kwa machozi. Akamonya na Kino kuwa hayupo salama, inabidi awe mwangalifu sana. Kuna taarifa amesema Mudi alizichukua ofisini na kumkabidhi mtu mwingine, jina hakumtaja, na taarifa hizo ni nyeti sana. Bila shaka mtu huyo atakuwa ni wewe. Kino akakili na akamwambia kwamba wamefuatia nyaraka hizo na kugundua zina mahusiano na shirika fulani hivi, tawi la kampuni kubwa ya Kichina. Hapo Sara akagutuka na jambo. Wachina? Akauliza. Ndio, Wachina. Unawajua? Kino akatia swali. Sara akasema hawajui, ila alikuwa anawaona mara kwa mara kadhaa pale ofisini wakiwa wanakuja kuleta na Bite. Na hata kwenye baadhi ya vikao pia walikuwa wanahudhuria, ila hakuwahi kujua wanahusika na nini. Hatujawahi kupata mrejesho wa vikao vyao. Walikuwa wakivifanya kwa siri sana, alisema Sara. Kikao cha mwisho wa Chinao walikaa pamoja na Bite na Brokoli, na ndipo likapita juma moja tu Bite akauawa. Kino akamuuliza Sara kama kuna chochote ambacho anachokijua baina ya pande hizo mbili, wa China na Bite, walikuwa na mahusiano gani na nini ambacho kilikuwa kinaunganisha. Sara akasema hajui lolote lile zaidi ya Wachina hao kuwa partners wa mbali. Kwa usalama, Kino akamshauri aondoe makazi yake hapo, maana hawezi jua ni nini Brokoli ambacho amelenga kumfanyia. Sara akasema hana pa kuelekea, hana makazi mengine mbali na hayo, na ndio hivyo kazi ameshaikataa.
Kino akapendekeza akakae kwake kama hatojali. Sala akakubali. Baada ya mafikirio kidogo, alibeba nguo zake chache alafu akaondoka na Kino. Upande mwingine, baada ya Jona kutoka mezani kwake, alikwapua ndoo moja ya bati iliyokuwa imejaa maji akaongozana nayo mpaka store iliyopo nje. Akafungua mlango na kuwasha taa. Kukawa na mwanga. Ndani ya store iliyokuwa na vitu vichache alikuwa amelala Panki. Kichwani mwake alikuwa na majeraha aliyokuwa ameacha kutoa damu. Jona akamwagia maji kumwamsha Panki, akakurupuka na kutoa macho kumtazama Jona. Muda wa kulala umeisha, Jona akasema na kuchuchumaa akimtazama Panki kwa ukaribu. Mwanaume huyo alikuwa amevimba upande wake wa kushoto wa uso. Jona pasipo kupoteza muda akamuuliza ni nini ambacho alikuwa anataka kwake na nani ambaye amemtuma. Aliuliza kwa kujua mtu huyo hatasema na hata mwishowe anaweza kufanya jaribio la kujimaliza kwa kujinyofua ulimi. Kama ilivyotarajiwa, Panki akaleta ubishi. Hakuwa radhi kusema chochote kile na yuko radhi kufa. Jona akaendea kidumu cha maji ya lita 5, alafu akachomoa leso ya kufutia jasho mfukoni na akafunga usoni mwa Panki. Taratibu kama ameanza kumwagia maji juu ya leso hiyo, akihakikisha maeneo ya pua na mdomo yanapata maji ya kutosha. Panki akahangaika kuhema, kila alipokuwa anavuta pumzi akawa anavuta maji puani na mdomoni. Akapaliwa na kupata shida mno. Jona akabandua leso usoni mwa Panki na kumuuliza kama yuko tayari kuongea mala. Kabla Panki hajajibu akakohoa sana na kuhaha kutafuta pumzi, lakini akasema hayupo tayari kusema kitu. Jona asiongee sana, akarudia zoezi lake mara tatu. Panki akashindwa kuvumilia na mara akaanza kuororoja, akasema ametumwa na mkuu wake kuja kummaliza. Kwa sababu gani mnimalize? Panki akasema hakuambiwa kwa sababu gani, ila agizo tu kwamba amalizwe. Zaidi ya hapo hakuna anachokijua. Yeye ni mtu wa kuagizwa tu na kwenda kutenda. John akamuuliza juu ya makao ya mkuu wake na anajishughulisha na nini. Panki akamtaja mkuu wake kwa jina moja la Sheng, akisema kwamba ni mfanyabiashara wa vipuli vya magari. John akakumbuka jina hilo la Sheng. Alikuwa ndo yule mshirika ambaye mke wa Fakiri alimueleza. Akamuuliza Panki juu ya mauaji hayo. Panki akasema kwamba hayafahamu. Hapa Jona akapata maswali. Sheng anajihusisha na biashara gani sasa? Na imekuwaje Panki akasema mambo hayo kwa wepesi hivyo, tofauti na Bigo ambaye aliamua kujiua? Mfukoni akatoa kitambulisho cha kupiga kura cha Panki, leseni na makaratasi kadha wa kadha. Akatizama kwa muda kidogo kabla hajamuuliza Panki kama anajua lolote ile kuhusu pumzi ya mwisho. Panki akasema hajui kitu. John akahisi anamdanganya. Akamwambia juu ya Bigo na kumgusia juu ya kikundi hicho kinachohusika na mauaji. Panki akakiri, lakini akasema yeye hafahamu kitengo hicho japokuwa inawezekana ikawa kipo. Kuna vikundi vingi ndani yetu na kila kikundi kina majukumu yake ya kuyatimiza, alisema Panki ndani ya kamba. Na yupo kikundi gani kati ya hivyo? John akauliza. Panki akamwambia kwamba yupo kwenye kikundi cha Space Button, kikundi kinachohusika na mambo ya teknolojia haswa udukuzi. Sasa ikawaje ukatuma kumaliza mtu ingali sio kazi yako? John akauliza. Hii ni adhabu nimepewa kwa sababu ya kufeli kufanya vyema kazi yangu iliyopita. Punde unapokosea waga unauawa. Nimetumwa kukumaliza kama namna ya kuweza kusahisha makosa yangu. Ikishindikana basi nifie huko huko kama adhabu yangu inavyosema. Jona akafahamu kwa nini mateka huyo ameongea kwa urahisi tofauti na Bigo. Hakuwa mtu anayehusika na mauaji bali wa kukaa mbele ya kioo tu cha tanakilishi. Hata mafunzo ya kujilinda hakuwa nayo, na ndio maana hakumpatia changamoto pindi alipokuwa anamtia nguvuni. Lakini Jona akataka kujua ni kosa gani ambalo Panki alikuwa amelifanya kupelekea kupewa adhabu kama hiyo. Panki akamweleza kwamba ni upotevu wa faili moja muhimu sana kwenye mtindo data wao. Faili ambalo hajajua limepoteaje mpaka muda huo. Kwa nini ananiambia yote haya? Jona akauliza. Panki akashusha pumzi kwanza na kusema kwa huzuni sana, najua naenda kufa tu. Angalau nimpe mtu mwanga ama mahali pa kuanzia kuukata mbuyu. Kama sina wewe basi nitamalizwa na mkuu wangu. Sina haja ya kufa na taarifa kama hizi. Jona akamwambia hana tatizo naye, atakapopata anachokihitaji yupo radhi kumwachia. Panki akatabasamu na kutikisa kichwa chake. Hata kama kiniachia haitadumu. Hamna namna ya kuweza kumkimbia Sheng. Hata uwe wapi atakutia tu mikononi na kukumaliza. Panki akaongezea kwamba pindi unapoingia katika mfumo wa Sheng, familia yako yote anakuwa anaijua, watu wako wa karibu na marafiki zako. Ni labda tu ajue umekufa na si hai akakukosa. Watu kadhaa walishawahi kutoroka, wengine wakataka kuacha kazi kwa hiari. Hakuna aliyebakizwa hai hata mmoja. Kwa Sheng kuna kuingia tu, mlango wa kutokea haupo. Na utakapolazimisha kujenga ukutani, basi utalipia gharama zake. John hakuona haja kuendelea kumweka Panki mle store kwa ushirikiano wake aliotoa.
Akamfungua kamba na kuenda naye ndani alipokuwa amemkabidhi nguo kavu na nadhifu. Wakaendelea kuongea kwa muda kidogo, John akipeleleza baadhi ya taarifa. Panki pasipo kumficha akampatia John zile azijuazo namna gani alikuwa anatenda na kumsaidia Sheng kukamata Tanzania nzima, Afrika Mashariki na hatimaye Afrika nzima. Namna gani walivyokuwa wanakusanya data kutoka sehemu nyeti mbalimbali na kumkabidhi Sheng kwa ajili ya kazi zake binafsi atakazokuwa amegawia vitengo vingine. Kwa maelezo ya John akawa amepata uelewa namna gani Panki alivyokuwa na uwezo wa kucheza na tarakilishi kwenye kila kona, namna gani ujuzi wake ulivyokuwa mkubwa kwenye kunyambulisha taarifa, kutengeneza na kuzipoteza pia. Kama kuna taarifa ama data hatari kwa Sheng na taarifa hiyo ipo kwenye mashine ama tarakilishi ya mtu yeyote yule, basi ni jukumu letu kuipoteza. Tunatengeneza virusi na kuvituma kwa mtandao kama mashine iko mbali. Virusi hao wanakula mafaili yote watakao kuwa wameyakuta humo ndani na kuiacha mashine tupu. Kitengo hicho hicho cha Space Button ndicho ambacho kinahusika na kukusanya taarifa popote pale ilipo kwa njia ya kisasa, aidha mwenye taarifa anataka ama hataki. Kama kuna mkataba ambao Sheng anautaka na upo mtandaoni ama kwenye tarakilishi ya muhusika yote yule, wakimtambua wataupata. Sheng ana mikataba yote ya ujenzi, madini, ardhi na kila kitu. Ana taarifa za mawaziri na wabunge, ana taarifa za taasisi kubwa kubwa, yote yakiwezekana kwa kupitia kitengo hiki hapa cha Space Button. Pia kwa kupitia mkono wa kitengo hicho huwaga wanabambikizia watu kesi kwa kuwawekea vitu ndani ya tarakilishi zao ama kwenye tovuti zao, kutengeneza application mbalimbali kwa ajili ya kufanyia kazi za Sheng. John akamuuliza kama kuna uwezekano wote wa kupata data na taarifa zilizopo kwenye vault ya Sheng. Panki akamwambia kitu hicho hakiwezekani na hakiwezi kufanywa na mhusika yeyote ule wa Space Button kwa sababu imewekwa katika usalama sana. Kufungua vault ya Sheng utahitaji alama za vidole gumba vya wahusika wote wa Space Button na unahitaji kodi 4 ambazo ni Sheng pekee ambaye anazifahamu. Maelezo yake yamemvutia sana John kichwani kwake haraka sana akapata wazo la kumtumia Panki katika kazi zake. Alitafakari namna gani ujuzi wa mwanaume huyo utakavyoweza kumkamilishia kazi zake kwa ufanisi wa zaidi. Lakini alikuwa anahofia bado Panki hakuwa mtu wa kumwamini kiasi hicho. Bado alikuwa anahitaji kumpekua na kumsoma zaidi. Na pia kama ataridhia kufanya naye kazi, maana ni jambo la hiari na si lazima. Unaiona picha hii hapa? John akamuonyesha Panki picha ile ambayo alikuwa ameichora kwa ajili ya Bita, akamwambia kwamba hiyo ndio ilikuwa sababu anatafutwa na uhai wake unawindwa sana. Je, anaufahamu nayo? Panki akaiteka picha hiyo kwa mikono yake na kuitazama kwa makini. Kuna jambo alikuwa analifikiria. Wapi alikuwa ameona picha ile, kumbukumbu ikamjia. Alishawahi iona siku moja kule ofisini kwao, mwenzake akiwa anaishughulikia. Sijui inamaanisha nini, lakini nakumbuka siku moja niliwahi kuiona picha hiyo ofisini na ndio ilikuwa inatengenezwa. Sikuwahi kuifuatilia wala kuiona tena. John akamuuliza kama anamfahamu mtu yule ambaye alikuwa anaitengeneza. Panki akasema anamfahamu mpaka na makazi yake. John akapanga waende kumtafuta mtu huyo ambaye alitambulishwa kwa jina la Marwa. Lakini kabla ya kwenda huko inabidi akutane kwanza na yule mwanaume ambaye Nade anataka kwenda kumdhibiti kwa kuhusiana na Miriam, mke wa mheshimiwa. Kazi hiyo ilikuwa ni ya kufanywa kesho yake kwenye majira ya mchana mpevu kabisa. Saa 3 asubuhi. Huwezi amini yule mzee ameshamaliza yule jamaa, alisema Kino ambaye alikuwa amebebelea kikombe cheupe cha chai akiwa amekaa na Milanda ambaye mkononi alikuwa ameshikilia simu yake kubwa kipeluzi. Ndani ya nyumba ya Milanda, Kino akiwa amewasili hapo muda sio mwingi. Milanda alikuwa amevalia dela. Kwa hapo kumhabarisha juu ya kifo cha Mudi, mwanaume ambaye alikuwa amewapatia nyaraka zile za kampuni ya umeme wa jua. Milanda akashangazwa na taarifa hizo. Kifo cha Mudi kilikuwa ni ishara kwamba na wao pia ambao wanamiliki nyaraka hizo wanaweza wakawa ndio target inayofuatia. Ni kweli, Kino akamwambia. Inabidi tuwe makini sana, la sivyo tutaenda na maji. Miranda akasema na kubinua mdomo, akamtazama Kino kwa macho ya bumbuazi na kumwambia hawana haja ya kuishi kama digidigi sababu ya Bokori. Kama ameanzisha vita basi hawana budi kupambana kabla haijatoka nje ya mikono yao. Tuchunge ngamia huyu asije kuwa mkubwa kuliko banda. Endapo tukimwacha Blokole akaendeleza saga zake, linaweza kuamsha majabali waliolala. Akuanzae malize. Kino akasita kiaina, lakini Miranda hakuona haja ya yeye kufanya hivyo, kwani aliamini hayo maamuzi ya yeye kumua Mudi yametoka mikononi mwake. Na kama amemuua Mudi sababu ya nyaraka, hata komea hapo. Je, wako razi kuuawa? Lakini sifahamu kazi yake, akasema Kino. Miranda akamuuliza, Umetafuta ukakosa? Mbona kuwa kama mgeni kazini? Kino akakumbuka nyumbani anaishi na Sara, pengine atakuwa anafahamu. Akaacha kuuliza maswali ya kijinga kama asemavyo Miranda. Kwa hiyo kwa muda gani utakuwa umeshamaliza hiyo kazi? Miranda akauliza akimtizama Kino na macho yake alikuwa ameyatoa kwenye kioo cha simu. Nahitaji siku moja tu, akajibu Kino na mjadala huo ukawa umeisha. Miranda akamwambia Kino kwamba baadaye jioni ana miadi ya kwenda kukutana na mke wa Boka nyumbani kwake Upanga kwa ajili ya majadiliano. Hivyo atamtaka mpeleke huko kama atakuwa na muda. Ajabu Kino akawa amekataa akimwambia kwamba ana kazi ya kufanya usiku. Miranda akataka kujua kazi hiyo nini. Tangu lini ukawa na kazi usiku na nisijue? Kino akatabasamu kwanza kabla hajamtaarifu Miranda ya kwamba anaishi na Sara ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa Bite kwa sababu za usalama. Miranda akastaajabu akihofia juu ya usalama wao. Vipi kama binti akakuchota taarifa? Kino akamtoa hofu, anajua mwanamke huyo hatakuwa na lolote la kumzuru. Miranda akamtaka awe makini na macho muda wote. Najua umewahi kumpa hifadhi kwa sababu ni mwanamke. Huna lolote wewe. Kino akatabasamu na kukanusha pasipo kumaanisha. Saa 8 mchana. Gari aina ya Harrier ya rangi ya fedha inapaki kwenye uwanja wa hoteli na baada ya punde Nade anashuka. Amevalia miwani meupe ya urembo, koti dogo jeusi lilokuwa limebana mwili wake, suruali ya jeans na raba nyeupe. Mkono wake wa kulia umebeba simu ya Miriam na kama ukimtazama vizuri nyuma ya koti lake utaona ameficha bunduki ndogo. Ila mpaka utazame kwa umakini, kitu ambacho ni kigumu kidogo kutokana na mwanamke huyo anavyovutia. Utatazama vingine, tutaachana na hiyo bunduki. Akatazama kushoto na kulia, akaridhia kila kitu kipo sawa, akanyokea mapokezi ambapo aliteta kidogo kabla ya kuelekezwa kwenda chumba namba fulani ambacho ndipo mtu anayemhitaji yupo. Akabisha hodi. Hakuwa na majibu, akabisha tena na tena pasipo majibu. Akatazama simu kwa malengo ya kupiga kumtaarifu mwenyeji wake kwamba alikuwa ameshafika, yuko nje, inabidi amfungulie. Kwenye simu akawa amekuta ujumbe, kwa sababu simu ilikuwa silent, hakujua ujumbe ulikuwa umeingia saa ngapi. Ilikuwa ni kama dakika 15 zilizopita, ina maana kwamba akiwa njiani kuja. Na ujumbe huu ulikuwa umetokea kwa Maihati pale, yule mwanaume mtuhumiwa mahusiano na Miriam. Jipangeni upya, asipatikane kiwepesi kiasi hicho, mnapolala ndipo mimi naamkia. Shabash, amejuaje? Nade akajiuliza. Akatazama kushoto na kulia kana kwamba labda mtu huyo anamtizama. Hakuona mtu. Akatoka eneo hilo na kwenda mapokezi kuulizia. Sijui labda kule atakuwa ameondoka, maana mie nimeingia za muda so mrefu. Alijibu mdada wa mapokezi. Nade akasonya. Itakuwa mwanamume huyo amegutuka na sauti yake, akawaza. Lakini mwanamume huyo akampatia mawazo Nade. Atakuwa ni mtu mwelevu ama mwenye uzoefu na mambo haya? Anajihusisha na nini labda? Akatoka nje ya hoteli akaendelea kutazama tazama na kuwaza kichwani mwake. Akafungua gari na kuzama ndani, lakini kabla hajawasha chombo akasikia kitu cha baridi kipo shingoni na amri kifuata. Tulia hivyo hivyo. Sauti ya kiume ilikuwa ni ngeni kwa Nade, hakujua ni nani huyo. Akapapaswa na woga. Alikuwa amezidiwa ujanja, akawa mpole kama maji ya mtungini. Ayawasha gari twende nitakapokuelekeza. Sauti kaamuru. Nade akawasha gari na kutoka eneo la hotelini akipewa maelekezo na mwanaume ambaye alikuwa amemteka. Sura ya mwanaume ilikuwa ni mpya, alikuwa ni mbaba mweusi mwenye nywele fupi zilizochanjwa wezi 4, macho yake yalikuwa ni mekundu na madogo. Mikono yake ilikuwa imepita na michirizi ya mishipa rukuki. Alikuwa amevalia shati beach boy na suruali ya jinsi iliyokoza. Mwanaume huyu alijulikana kwa jina la Nyoka, chali wa Arusha maarufu kwa pesa za madini, kazi ambayo alianza tokea akiwa mtoto mdogo. Nyoka, lakini mpaka leo amekuwa ni mtu mzima. Jibaba bado anajulikana kwa jina hilo hilo maarufu. Alimuongoza Nade mpaka nje aje kama nyamasi aseme lolote lile, akamwamuru asimamishe gari na kuanza kumuuliza maswali. Akataka kujua Miriam yuko wapi na yupo na nani, yeye ni nani na ametumwa kuja kufanya nini. Nade akaragai, Miriam yuko polisi na yeye ni polisi pia. Nyoka akajua janja hiyo, akamtishia Nade kwamba atamnyofoa uhai wake kama akiendelea na michezo yake ya kitoto hiyo. Sina muda wa kupoteza maraya, sawa? Najua Miriam atakuwa kweli hakimu tu na wewe utakuwa ni kibaraka wake. Usifanye kama ni mtoto mdogo. Najua kila kinachoendelea. Sasa kwa nini unaniuliza kama najua kila kitu? Nade akauliza. Nyoka akamzaba kofi zito lo mchana Nade lipsi. Akavuja damu. Unifahamu vizuri mwanamke? Ngoja utanijua tu vyema muda sio mwingi na utanipa kila ninachokitaka. Baada ya Nyoka kusema hivyo akamziraisha Nade kwa kumpiga na kitako cha bunduki kisogoni, kisha akampigia simu mtu aliyemtunza kwa jina la Ninja. Akamwelekeza mahali alipo na kumtaka afike hapo muda sio mrefu, kuna kazi wanatakiwa kuifanya, lakini pia akamtaka ajiweke sawa kwa kuwapasha habari wengine ya kwamba vita inaweza kuzuka muda wote ule. Basi haikuchukua muda mrefu, gari moja kubwa Hummer nyekundu ikasogea eneo la tukio.
Wakashuka njemba watatu, mmoja akiwa ndio yule ninja. Watu hao walikuwa wanafanana kwa rangi, weusi na wenye sura angama za kazi. Miili yao ilikuwa ni mirefu na iliyojaa. Wakateta na nyoka kwa muda kidogo, wakamchukua Nade na kumtia kwenye hama, kisha wakalipua gari ya Nade na kuepa. Kitu ambacho alikuwa anajua ni kwamba kuna mtu upande mwingine ambaye alikuwa anasikilizia kila jambo. Mtu huyo aliona wakati Nade akitekwa na hakufanya jambo lolote lile. Mtu alikuwa ameachwa kule hotelini, ila bado alikuwa anawafuatilia kwa ukaribu akitumia kifaa cha simu ya Miriam ambacho Nade alikuwa nacho mfukoni. Mtu huyo ndiye pekee ambaye alikuwa anajua kama Nade ametekwa na wapi anapelekwa. Hakuwa mwingine bali Jonathan mchoraji. Mambo yalikuwa yanazidi kupamba moto na hakutaka kushughulisha kuuzima moto huu upesi mpaka aone haswa kina cha maji haya ambayo hayatakiwi kupimwa kwa mguu. Baada ya muda mfupi Nade kuzilishwa, Jona akatimka kutoka mazingirani mwa hoteli, kichwani mwake akiwaza mambo kadha wa kadha ambayo hakika hakuwa na majibu nayo. Akawaza kama kuna namna zaidi ambayo anaweza kuitumia kupata zaidi mambo kutoka kwenye ile application ambayo ameipakua na kuitunza kwenye simu ya Nade. Hapo akapata wazo la kumshirikisha Panki, huenda mwanaume huyo akawa ana mawazo zaidi. Ila kwanza akapitia kazini kwake kuhakikisha kila jambo lipo sawa kabla ya kunyoshea nyumbani, huko ambako alikuwa amemfungia Panki. Upande mwingine wa simulizi. Sasa Niga kama ameuliza baada ya kuchomoa sigara yake mdomoni. Macho yake alikuwa anamtizama Lee ambaye alikuwa ameshika tama. Walikuwa ndani ya makazi yao. Niga alikuwa amekunja nne, pakti mbili za sigara zilikuwa zimekaa pembeni. Lee alikuwa anatazama television ila macho yake yakizama fikirani. Inabidi leo twende for once and for all nijue moja, akasema Lee. Kazi ndogo sana hiyo Lee. Sio hata kuumiza kichwa kabisa. Si unajua huyo mmanzi anapoishi? Ya ndio. Na huyo famba? Ndio pia. Sasa kuna nini hapo yani? Tukiwapata tunanyonya macho yani. Hawezi kabisa kutuletea pigo za kilafalafa hapa. Akasema Niga, alafu akawa amepiga pafu nne za sigara na kuchafua chumba kwa moshi. Kwa nini tusiende sasa hivi? Naona kama vile tunakawia. Niga alisema kitabasamu. Lee akatikisa kichwa na kumwambia uvute vute muda kidogo. Wakiwahi sana tutaenda kukawia huko. Ulikuwa ni muda majira ya saa 3:30 hivi. Lee alikuwa anataka wavute mpaka majira ya saa 4 hivi, angalau viwanja vinakuwa vimeshafunguliwa ama kujaajaa watu. Lee akamtaka Niga wanywe na kuvuta, kwani hakutarajia kama angelikuwa yuko hai mpaka muda huo. Hakutegemea kama angelitoka salama kutoka kwenye chumba cha mkuu. Sikuamini alipopiga risasi zile pembeni. Niliposikia mlio wa silaha nikajua kabisa nimesha kuisha yani. Niliposikia kauli ya kupewa nafasi ya mwisho ndipo nikajua bado nipo duniani na nina hema. Hauna bahati sana Lee, akasema Niga. Mkuu anajua fika kwamba akikumaliza basi naye pia hatapata karatasi hiyo. Wewe ndio njia pekee na kuu ya kupata hiyo karatasi. Ah, sidhani. Lee akasema akitikisa kichwa. Ni mara ngapi anamaliza watu wakiwa hapo kwenye mission kubwa na nzito kisha anawaweka wengine? Nadhani siku yangu itakuwa imewadia. Unajua ni machache sana mkuu anampatia mtu nafasi ya pili. Akasema Niga. Lee akakubaliana na kauli hiyo, kwake ilikuwa ni kama ngekewa. Basi muda ule ambao walikuwa wanangojea ukawadia muda wa kwenda kufanya tukio, wakajikusanya na kwenda kwenye gari mpaka kwa yule mwanamke Gladi, ila hawakumkuta. Walikuta mashoga zake wawili ambao walisema Gladi ametoka muda sio mrefu, kwa ikabidi aongoze mpaka kule klabu alipomkuta mwanamke huyo. Huko napo hawakumkuta. Lee asife moyo akanyoshia usukani kuelekea viwanja vile ambavyo Gladi alimpeleka kumtazama yule mwanaume, wakianzia na maisha. Bahati huko akamuona mlengo wao, alikuwa na mwanaume fulani hivi mrefu katika mazingira ya kimahaba kweli kweli, wakiketi kwa chini. Lee akasonga na kumnyaka bega mwanamke huyo, akamtaka atimize kazi yake. Ala, kumbe yule mwanaume aliyekuwepo naye ndio yule yule wanayemtafuta. Oho. Lee akajikuta na tabasamu na kuangua kicheko kabla hajamwambia Niga kwamba siku hiyo imekuwa ni nzuri sana, maana wamewakuta walengwa wao wote kwa mkupuo. Mwanaume yule akataka kuonyesha umwamba, akanyanyua chupa mbamize nayo Lee kichwani. Haki ya kuamini kilichotokea. Mkono wake ulidakwa upesi na mguu wa Lee, alafu ukavunjwa na kuvunjwa na chupa ikadondokea chini. Mwanaume akapiga sana kelele za maumivu na kumbe wenzake hawakuwa mbali. Haraka sana akasogea karibu. Wanaume wawili warefu walikuwa wamejiandaa kwa kubebelea chupa mikononi. Kwa namna jinsi ambavyo wanaume hao walivyokuwa wanaogopeka, hata mabouncer hawakuthubutu kabisa kuwazuia zaidi ya kuwaomba tu waachane huyo Mchina na mwenzake kabla hawajaribu mambo. Ila hawakusikia. Wakataka kuonyesha ubavu wao, hawakutaka kabisa kudharaulika. Kila mmoja akajigawa kumfuata wake. Mmoja akaenda kwa Lee, mwingine akaenda kwa Niga. Bana we. Basi usikose sehemu inayofuata msikilizaji, itakuwa ni sehemu ya 6 kujua huyu alienda kwa Lee kukutana na nini, alienda kwa Niga kukutana na nini.
Eti wanaenda na chupa tu. Wanaamini kwamba wakitumia ubausa wao basi wataweza kuwatuliza watu hapo ndani bila kujua jamani serial killer. Yaani wauaji walio katika mafunzo ya hali ya juu sana. Mwenzao kajinyinyua tu hapo tayari kashavunjwa mkono mara mbili mfululizo ndani ya sekunde mbili tu. Kilichowakuta basi usikose katika sehemu ya 6 msikilizaji, simulizi Jonathani mchoraji. Huyu ndio kiboko yao tu, hakuna mwingine zaidi. Yote katika anga yao basi ataisha kuteketea tu. Lakini Jonathan tayari kashamteketeza kuitwa nani yule? Anaitwaje yule, sijui Bogo, sijui nani kule. Alijua mwenyewe, lakini baada ya kumtia mbaloni. Panki akajiingiza kashakamatwa, lakini mwisho wa siku Jonathan anamweka Panki kuwa mfanyakazi wake kwa kumtafutia taarifa, kwa sababu kajua jamani nyoka hatari sana kwenye mambo ya mtandao. Itakuwaje? Basi usikose kuungana nami katika sehemu ya 6. Tunao mengi sana ya kuburudika katika simulizi yetu. Mimi director wenu, mtunzi ni Steve Molel, Simulizi Mix ndo andaaji. Tukutane katika sehemu inayofuata. Bye bye. Tuko sehemu ya 6 msikilizaji ya simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Jonathan Mchoraji. Tulikuwa tumeishia pale ambapo Lee na Niga walikuwa wamekwenda katika kiwanja kimoja cha kujirusha, kama amemkuta Gladi akiwa na mwanaume wake, ambaye mwanaume alikuwa na vitu ambavyo alikuwa anavihitaji sana Lee, baada ya Gladi kumuibia pochi na mwanaume kuvitoa katika pochi hiyo, na sasa alikuwa anataka apewe pesa ili aweze kuvirudisha vitu vyo kwa mwenye navyo. Ajabu kweli kweli. Lakini Lee kama kuja kudai vitu vyake, mwanaume akawa anataka kuonyesha umwamba, akanyakua chupa yake ambamize nayo Lee kichwani. Haki hakuamini kilichotokea. Mkono wake ulidakwa upesi na mguu wa Lee, alafu ukavunjwa na kuvunjwa, chupa ikadondokea chini. Mwanaume akapiga kelele sana za maumivu na kumbe wenzake wakuwa mbali, haraka wakawa wamesogea karibu, wanaume wawili warefu waliokuwa wamejiandaa kwa kubebelea chupa zao mikononi. Kwa namna ambavyo wanaume hao walivyokuwa wakiogopeka, hata mabouncer hawakuthubutu kuwazuia zaidi ya kuwaomba tu aachane na huyo Mchina na mwenzake kabla hajaribu mambo. Ila hawakusikia, walikuwa wanataka kuonyesha ubavu wao. Hawakutaka kudharulika, kila mmoja kama amejigawa kumfuata wake, mmoja akaenda kwa Lee, mwingine kwa Niga. Kilichotokea mahali hapo msikilizaji, tuna pamoja katika sehemu ya 6. Steve Molel ndo mtunzi wa simulizi yetu. Director ni kutoka Simulizi Mix ndo ambaye anakusimulia kisa hiki. Unaipata simulizi kupitia channel ya Simulizi Mix, Android application S Mix App, WhatsApp 0677062012. Tuna pamoja kujua nini kilijiri zaidi katika mwendelezo wa simulizi yetu. Unaambiwa watu wakapisha uwanja hapo klabu na kubakia wakiwa wanatizama tu pambano. Ikiwemo hata na mabausa wenyewe walikuwa wanahusika na ulinzi. Bwana we. Wale wanaume wakaonjeshwa joto la jiwe, hawakufurukuta wala hata kufanya kitu. Teke na ngumi zao zilikuwa ni kama mvua za vuli zikapita. Chupa walizokuwa wamekuja nazo zikawakata wenyewe na kuacha wakiwa wanavuja damu lukuki. Lee akamfuata yule mwanaume kochini na kumuuliza juu ya karatasi yake. Mwanaume yule akiwa bado ameshikilia mkono wake uliokuwa umevunjwa mara 4 akasema ipo nyumbani. Lee na Niga wakambeba na kwenda naye mpaka nyumbani, wakapata nyaraka zao. Kuna yote uliyempatia karatasi? Lee akauliza. Mwanaume akatikisa kichwa upesi sana. Hapana, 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 hakuna. Lee na Niga wakawa wameondoka zao. Lee asipoteze muda akanyokea kwa mkuu na kumkabidhi karatasi ile. Mkuu akaikagua na kuridhika, ila naye akaguswa na swali la usiri wa nyaraka ile. Akauliza. Lee akamwambia bado ni asiri, ila bado mkuu akataka kuhakikisha jambo hilo kwa ufasaha zaidi. Lee akakubali na kisha akaenda. Upande mwingine wa simulizi, umependeza sana, alisema mke wa Boka akimtazama Milanda kwa matamanio. Asante sana. Milanda akapokea sifa kwa tabasamu pana kwa anajitazama tazama. Alikaribishwa kwenye sebule kubwa kama ukumbi, na hapo kulikuwa kuna viti virefu vikiwa vinaambambana sebule. Viti hivi vilikuwa vina rangi ya kupendeza viking'arisha sebule. Sebule ilikuwa inametameta kwa samani za bei ya juu sana. Palikuwa panavutia na kuvunja shingo ya mgeni kuanza kuangaza huku na kule. Milanda asizurumu macho yake kutazama na kupekua. Kinywaji kikaja na hata chakula cha usiku pia, wakiwa wanakula kanena kuteta mambo yao kuhusu urembo na ulimbwende, wakijadili kwa muda wa kama lisali moja hivi. Wakubaliana Milanda kuwa ndo balozi wa kampuni ya urembo ya mama huyo, atakuwa ndiye msemaji mkuu na atahusika na kuwakilisha kampuni hiyo maeneo mbalimbali. Kesho ama kesho kutwa tunaweza tukawa na utambulisho mbele ya vyombo vya habari. Utakuwa na muda na utayari? Akauliza Mama Boka. Kabla mnaja jibu akasita kwanza. Alihofia endapo kama akijianika kwenye mitandao na kwenye televisheni inaweza ikamletea tatizo. Maadui zake watajua na itakuwa ni kana kwamba amewachokoza. Hapa panahitajika hekima. Na hekima kwa sababu ya asili ya kazi zake. Akamwambia Mama Boka kwamba mpatie muda kidogo, ila kumbuka interview ilikuwa inatakiwa kuwa kesho ama kesho kutwa, basi ikalazimika isogezwe mbele kukidhi haja ya Milanda. Kwa hiyo itakuwa lini? Akauliza Mama Boka. Milanda hapo napo kama amekosa jibu la kusema, bado akarejea kule kule, nitakwambia.
Mamboka akampatia mwanya akamtaka awahishe maana hamna muda zaidi. Miranda akafika kichwani akipanga kwenda kumwambia BC hilo jambo aone atasemaje. Basi akatimisha hilo jambo na kuendelea kuongea zaidi na zaidi. Usiku ulikuwa unakuwa na kwa Miranda hakuwa na pressure kwani nje usafiri ulikuwa unangoja. Kwa majira ya saa 5 waziri akawa amerejea nyumbani, akastaajabu kumkuta Miranda hapo mpaka muda huo, akamsalimu na kumkonyeza. Akatamani sana aupate muda binafsi na mwanamke huyo, ila haikuwezekanika maana mkewe alikuwa hapo kila sekunde akitazama kila jambo. Ikabidi waziri awe anamtumia ujumbe binti wakati alikuwa anaendelea kuongea. Chati zao zilikuwa hivi: umependeza love. Kweli, asante. Karibu mpaka nikasisimka ise. Lo, embo acha uongo bana. Kweli nakwambia. Sasa vipi ile jibu langu mrembo? Umeanza na wewe. Niambie basi na mie nile vitamu bwana. Mwenzako na ngoja na hutaki kunijibu. Nitakujibu usijali. Lini sasa? Kimya kidogo. Kesho tunaweza kukutana. Ujumbe wa Boka ukauliza. Ila mara hii Milanda hakutaka kujibu, alijifanya kwamba ameupotezea akawa ameaga aende. Boka na mkeo akawa amemsindikiza akajipakia kwenye gari na kwenda. Akiwa anatembea barabarani akawa anasoma jumbe za Boka ambazo bado hazikukoma kuingia. Akatabasamu na kuzipuuza. Si kwamba hakuwa anaziona, la hasha, bali alikuwa anatengeneza mazingira ya kuonekanika sio mtu wa beche. Mpaka anafika kulikuwa kuna jumbe kama 8 hivi za Boka. Ujumbe wa mwisho ukiwa ni wa kuingiziwa pesa. Boka alikuwa ametuma shilingi 50,000. Na kutumia nauli ya kesho basi tukutane mida ile ile kule kule, sawa? Ulisema ujumbe ule wa pili kutokea mwishoni. Milanda akajikuta akiwa anatabasamu na hapo hakujibu ujumbe huo. Saa 7 kasoro usiku, sauti ya vibonye fever tunakilishi ikawa inagonga gonga na kuacha. Kutokana na ukimya uliokuwepo ndani ya chumba na majira haya usiku, sauti ilikuwa inasikika vyema sana. Tanakilishi alikuwepo Jona na Panki. Panki alikuwa mbele akikodolea kioo cha tanakilishi kana kwamba anatafuta jambo. Jona yeye alikuwa amesimama kwa nyuma mkononi akiwa amebebelea kikombe cheupe cha chai. Hii kazi walikuwa wameanza tangu muda tu. Jona alikuwa amechoka, akapiga piga miayo pale, ila Panki yeye alikuwa fiti kalikiti. Uzoefu wake kukaa kwenye viti muda mrefu mbele ya tanakilishi ulikuwa unamsaidia sana. Bwana Panki akatabasamu na kusema, tayari kila kitu kipo sawa sasa. Akamweleza Jona kwamba kuanzia muda unaweza kaitrace ile simu ya Miriam na kujua wapi ilipo. Kama itoshi, hata mawimbi ya sauti pia yatakuwa bora zaidi. Na pinde ataweza hata kuiwajibisha kuchukua picha ama video. Jona akafurahi sana na kumpongeza na kuhakikisha hilo. Akaanza kusoma ramani ya wapi Nade alipo. Akapaona, akaweka earphone masikioni. Mawimbi yalikuwa yanasikia kiasi kwamba akawa anasikia kitu kilichokuwa kinafanyika kwa mbali. Itakuwa wanapati alisema Jona. Ya, kwa nje ya nyumba huko. Panki alijazia taarifa. Mbali na muziki huo uliokuwa unasikika kwa mbali, hakukuwa na sauti nyingine mbadala. Mazingira yalikuwa yametulia mno. Usijali, hauna haja ya kusikiliza muda wote. Pindi kutakapokuwa na sauti yoyote ile karibu, itataarifu simu yako kwa njia ya vibration, kwa hiyo utasikiliza tu. Utaalamu huo ukamsisimua sana Jona, akavutiwa nao na akataka kujua historia ya Panki, ametokea wapi na ilikuwaje mpaka akajiunga na Sheng. Panki akamjibu kiufupi, tamaa ya pesa. Alikuwa ametoka mafunzoni na hakuwa na fedha ya kuilelea familia yake maskini. Sheng akamwahidi mshahara mnono, lakini pia masomo zaidi. Ila hapo mwanzoni sikujua kama Sheng anajihusisha na biashara haramu. Hata serikali pia haifahamu. Ni mtu mkubwa na mfanyabiashara mambo mengi sana. Mambo ambayo anayatumia kama mwamvuli tu kukingia biashara zake zimuingiziazo pesa zaidi. Hata pale nilipokuwa nimekuja kugundua, nilikuwa tayari nimeshachelewa. Sikuweza kutoka tena. John akamuuliza kama angependelea kupata fursa ya kutoka. Panki akatabasamu na kujibu, haijalishi namna gani nataka kutoka, kwa jambo haliwezekani. Kwa sasa hivi anamfanyia kazi Sheng kwa sababu ya uhai wake na familia yake tu. Isingelikuwa hivyo basi angeshalifanya mambo mengi sana ya maana. Hakuna jambo lisilokuwa na kikomo, John akamwambia. Na pengine haukujaribu vya kutosha kuupata mlango. Mimi naamini inawezekana wewe kutoka. Panki akataka kujua ni kwa namna gani hilo linawezekana. Akatega masikio na macho. John akamwambia wao ndio watu wa kufanikisha hilo na si wengine. Lakini Panki aliamua kuhofia. Alichokuwa anahofia sio yeye bali mke na mwanae Nasra. Ndio kwanza anatimiza miaka 4. Nisingependa afe kwa sababu yangu. John akamhakikishia hakuna atakaye kufa, lakini inatakiwa wawe welevu mno kufanikisha hilo. Jambo kubwa ni kwamba inawezekana kama wakitiania. Mimi nina mpango, John akasema. Ili kumdhibiti na kumaliza Sheng inabidi mtu fulani awepo ndani ya system yake. Mtu huyo ajue anayoendelea huko, kila kinachofanyika, alafu awepo na mtu wa nje ambaye atakuwa anachanga karata zake kutengua mipango. Ni hatari, Panki akasema.
Alihofia sana, lakini Jona akamwambia hiyo ndio njia pekee, la sivyo atakuwa mtumwa milele na maisha yake na familia yake itakuwa iko rehani. Umetoka kunimaliza, wakijua mimi sijafa watakumaliza wewe. Inabidi uende kwa Sheng na umwambie kwamba umeshanimaliza. Na mimi nitapotea kwa muda fulani wakati wewe ukiendelea kufanya kazi. John akamwambia Panki kwamba hiyo ndio itakuwa njia pekee ya kuishi na kuwa salama tangu hajamaliza kazi aliyokuwa ameagizwa. Lakini pia ndio fursa ya wao kufanya jambo kwa urahisi, kwa sababu mosi, Panki atakuwa amerudi ndani ya system. Pili, Sheng hatahangaika na Jona kwa kujua kama ameshamaliza. Ngoja tuone, akasema Panki. Kumbuka muda unaenda, nitakuwa rejesha ripoti kwa Sheng. Jona akamkumbusha. Panki akashusha pumzi ndefu. Saa 11 asubuhi. Kino anarejea ujumbe aliokuwa ameuandika na kuutunza kwenye simu yake jana wakati akiwa anaongea na Sara. Nyumba moja kubwa nyeupe yenye geti jekundu. Ukuta wake una senyenge kwa juu zilizosokotwa sokotwa. Aliposoma ujumbe akatazama nyumba iliyoko mbele yake akaona vigezo vilivyomo ndani ya ujumbe vinafanana kabisa. Mwanaume huyu alikuwa juu ya pikipiki yake kubwa. Kichwani mwake alikuwa amevalia kofia gumu, mwilini kibode cheusi na suruali ya jinsi la laba Oro Stars. Jana yake usiku pasipo Sara kutambua, Kino akamchunguza juu ya makazi ya Brokoli. Mwanamke huyu akabwabwaja na kumjaza Kino taarifa. Kino akarekodi kwenye ujumbe kana kwamba alikuwa na chati na mtu. Sasa alikuwa yuko mbele ya nyumba ambayo alihisi wazi ni ya Brokoli kwa mujibu wa maelezo. Akazima pikipiki na kuijongea nyumba. Kwa nini wanapenda majira ya asubuhi? Majira haya yana uhakika zaidi ya kumkuta mtu nyumbani. Muda wa kurudi usiku waga utabiliki na muda wa mchana pia waga ni kekewa. Lakini asubuhi ya mapema kwa wafanyakazi waga ndio wanaamka kwenda makazini. Wengi wao, na bado hakujawa na zogo. Mara kap Kino akawa ametua ndani ya uzio wa nyumba Brokoli. Alikuwa hapo kutekeleza jambo moja tu, mauaji, akuanzae malize. Kabla hajafanya kitu kingine chochote kile, kama amesoma kwanza mazingira, akagundua kwamba kuna mbwa wawili wakubwa karibia na chumba cha mlinzi. Mbwa hao alimpatia ishara ya kwamba pale hapakuwa pa kukaa muda mrefu, kwani harufu yake yaweza kusababisha zogo. Basi mfukoni akatoa mfuko mmoja wa sausage, akauchanja na meno na kuweka chini, halafu haraka kaizunguka nyumba. Punde mbwa akawa amesikia harufu hiyo, ikawapuzisha wasisikie ya Kino. Wakafakamia sausage zile. Mlinzi akagutuka na kusonga karibu na mbwa apate kuona nini ambacho wanachokitafuna. Akaona sausage. Akatazama vyema, akaona alama za viatu juu ya sakafu, akajua kwamba ameshavamiwa. Ila haikusaidia kitu, kwani kabla hajafanya lolote lile akajikuta amedakwa shingo na kuvunjwa. Chini akadondoka akifuatiwa na mbwa wake. Kino sasa mwanya wa kufanya mambo yake taratibu pasipo papara. Akatega kumuona Brokoli akitoka nje. Baada ya kama dakika 10 mwanaume akawa ametoka nje akiwa amevalia taulo na mswaki upo mdomoni. Kuna kitu alikuwa anaenda kuchukua kwenye gari yake VX la Grey. Lakini wasahau ukawa ndio mwisho kwake. Akajikuta akiwa anakabwa na mkono mzito, pua na mdomo vikabana na kitambaa kizito cha malighafi kama taulo. Kuvuta kwake tu hewa kukawa kosa. Alivuta mara moja tu na mara mapigo yake ya moyo yakasimama. Habari yake ikawa imeishia hapo hapo. Kino akayoma zake akifunga mahesabu. Kwa mbali sauti za majogoo ungeweza kuzisikia zikiwa zinatangaza asubuhi. Kama ilivyo ada ndani ya Dar es Salaam, magari yalikuwa yakisongamana barabarani watu wakienda makazini. Wale waliokuwa wameamka kujiandaa saa 11 walikuwa wameshafika na huenda walikuwa wameshaanza na kazi tayari. Lakini kwa Jona haikuwa hivyo. Yeye alikuwa yuko ndani, tofauti kabisa na historia yake ya kudamka asubuhi na kuwahi kazini. Ni siku kadhaa sasa amekuwa akifanya hivyo, na sababu kubwa ilikuwa ni kazi za hapa na pale ambazo zimekuwa zikitokea na kumuibia muda wake. Kuna muda anajikuta amerejea kwenye kazi yake ya upelelezi, maana amekuwa akiumiza kichwa kweli kweli yani. Anachofanya akiamka ni kumcheke Jumanne na kumjulia hali, kisha anaendelea na kazi zake tu zingine alizozikubalia kuzivulia nguo, kazi ambazo anajitahidi kuzikimbia na kuziepuka pasipo mafanikio. Akiwa ameketi na kishake mwenyewe sebule nzima kwenye majira ya saa 2 asubuhi hivi, akasikia hodi na bishwa getini. Akachungulia kupitia dirisha lake akaona uso wa mtu mmoja anayemfahamu. Alikuwa ni Inspector Robert Mlanje, mwanaume polisi aliyekuwa ameonana na Jona miezi kadhaa iliyopita. Mwanaume huyu akiwa ametumwa na kiongozi kwa dhumuni la kumshawishi Jona arejee kazini. Kwa hiyo Jona akawa ameshabashiri kinachofuatia hapo, ila si vyema kumwacha mgeni mlangoni, basi akaenda akamfungulia akamkaribisha ndani. Walikuwa wamevalia makoti marefu ya kaki na suti ya kaunda kwa ndani. Kama kawaida, uso wa Inspector Robert ulikuwa umekatwa na mustachi mpana mweusi, macho yake kijani yalikuwa yanapekua pekua eneo la nyumba ya Jona akiwa anasonga ndani. Wakajitambulisha. Yule mpya machoni mwa Jona alikuwa anaitwa Bwile, ni afisa wa polisi kwa cheo cha koplo. Karibuni, bila shaka mtakuwa mna jipya. Norbert akasema hana jipya bali ni lile lile, ila kwa sasa hivi ameagizwa na kamanda wa polisi kanda maalum Dar es Salaam.
Anahitaji kumuona haraka iwezekanavyo na ana maongezi nyeti na yeye. Jona akasema ana kazi ya kufanya kwa muda huo. Bwana Norbert akamsihi sana aende kuonana na mkuu muda huo, kwani wametumwa kuja kumchukua. Hakukuwa na muda wa kutafakari. Kwa ustaarabu Jona akaridhia, akajiandaa na kwenda ofisini kwa kamanda baada ya kumwaga Panki ambaye alikuwa amefungiwa ndani ya chumba. Akajipaki kwenye gari la maafisa hao na kuanza safari. Wakiwa njiani, Norbert akawa anampeleza Jona juu ya maisha yake. Alikuwa anataka kujua ni kwa nini Jona aliamua kuachana na kazi hiyo aliyokuwa akiitenda vyema sana. Ila Jona akawa mfinyu wa taarifa, hakutaka kujiweka bayana kiasi hicho. Akasema ni maamuzi na maisha aliyoyachagua. Bila shaka utakuwa unafanya vyema huko kwenye mambo mengine. Ni wapi ulipojishikiza? Norbert akauliza. Kwenye kazi mbalimbali, akajibu Jona, kisha kama amefunga mdomo wake mpaka wanafika. Norbert hakuwa amekipata alichokuwa anakitaka moja kwa moja. Jona akaingizwa ofisini kwa kamanda na kuketi. Kamanda alikuwa akiongea na simu ya mezani. Alipomaliza akamkaribisha Jona na kumjulia hali ya muda mrefu. Akamwambia kwamba amuita hapo kwa sababu kuu moja ya kumtaka arejee kazini, kwani wanamuhitaji kuliko muda mwingine wote ule. Jona, unajua serikali ilitoa pesa yake ukapate mafunzo ili uje kusaidia taifa. Tunaomba urejee na uendelee kutimiza majukumu yako. Huu ni muda ambao taifa linahitaji sana ujuzi, juhudi na nguvu yako wewe. Jona akaendelea kushikilia msimamo wake, hapana. Kamanda akashindwa kumshawishi kabisa na sasa ikabidi ahamie upande wa pili wa kumpa vitisho Jona. Uso wake ulibadilika akiwa anasisitiza kile anachokisema. Jona, maisha yako kamwe hayatakuwa sawa ukiwa uko nje ya jeshi. Huu ndio wito wako na huwezi kabisa kukwepa. Na sisi tutakukumbusha hilo kila uchwao. Asante kamanda, akasema Jona na kuongezea, nitarejea jeshini siku nitakapokuwa nimepata maelezo ya kutosha kutoka jeshi la polisi juu ya kifo cha mke wangu na mtoto wangu. Siku nitakapokuwa nimepewa maelekezo ya kina kwa nini biashara yangu ilifungiwa kwa sababu isiyokuwa na mantiki. Siku nitakapopewa majibu ya kueleweka, pengine nitashawishika kulamba matapishi yangu mwenyewe. Kamanda akaangua kicheko kabla hajaanza kukohoa mara kadhaa, akatulia na kumwambia tena Jona kauli yake aliyokuwa ameisema hapo awali ya kwamba maisha yake hawezi akawa sawa akiwa yuko nje ya jeshi. Hakutoa maelezo zaidi, akamwambia Jona amehitimisha na siku moja atakuja kukumbuka hicho anachokisema. Jona akaaga na kwenda zake, lakini kauli ya kamanda juu ya maisha yake haikumwacha upesi. Akawa anafikiria akiwa garini na mpaka alipokuwa amefika nyumbani kuna mawazo mabovu yalimjia kichwani, ila akayapuuzia kwa kuona muda utaongea. Akajikuta akiwa anamkumbuka sana mkewe na mwanae kana kwamba wamefariki jana. Alipofika nyumbani akaendea karatasi zile ambazo amemchora mkewe na mwanae, akazitazama sana akiwa anakumbuka memory kadhaa, kumbukumbu kadhaa, machozi yakamsonga machoni. Panki akamkuta hapo na asimsumbue, akaachana naye akaenda kuketi na kutumia tanakilishi. Punde Panki akamshtua na kumwambia kuna jambo ambalo lilikuwa la kusikiliza hapo. Kuna sauti ilikuwa inasikia kutokea tena eneo la tukio kule ambako Nade alikuwa amefungiwa. Hello, Mheshimiwa Eliakimu aliongea na simu akiwa amekunja sura. Nade, mara ikasikika sauti ya kiume. Mara yako uliyemtuma tunaye hapa. We nani? Mheshimiwa akawahi kuuliza. Mimi ni ule uliyedhani kwamba ni fala kwa kumtuma mara yako aje kunimaliza. Mheshimiwa akapandwa na hasira, maneno mabovu na makali yakamtoka. Ila aliongea naye alikuwa ametulia tu akimngojea amalize, kisha akamuuliza, unamtaka mara yako hai ama la? Mheshimiwa akanyamaza kwanza, swali karudiwa, akatishia tishia kummaliza mwanaume huyo endapo kama akifanya lote ile kwa Nade, vitisho ambavyo havikusaidia lote ile, kwani mwishowe alinywea na kwenda sawa na mtekaji. Hakuwa na namna. Tutabadilishana na Miriam. Utamleta Miriam na utampata mtu wako. Deal? Hapa pakawa pagumu kwa mheshimiwa, ila akajikuta hana machaguzi mengine zaidi ya kuridhia, japo kwa shingo upande. Simu ikakata. Akabaki anawaza haswa juu namna ya kufanya. Akabaki akiwa anawaza namna gani ya kumkomboa mwanamke pekee anayemwamini. Kazi haikwenda kabisa na kichwa kiligoma. Akaga na kurudi zake nyumbani, akamkuta Miriam akiwa ameketi sebuleni anatazama televisheni. Ulinzi ulikuwa ni mkubwa kuhakikisha kama mwanamke huyo haendi popote pale. Mwanamke alikuwa amechafuka kama majeraha, uso wake ulikuwa umevimba, macho yake yalikuwa mekundu, sijui kama analia ama ameumia. Akamuuliza juu ya yule mwanaume ambaye amemteka Nade. Miriam asiseme kitu, akamtazama na kunyamaza akiangalia television. Baada ya mheshimiwa kurudia swali lake mara kadhaa akiambatanisha na vitisho, Miriam akamwambia kwa ufupi akihangaika kuongea, Eli, umeingia kwenye anga la wenyewe. Baada ya hapo hakusema tena lolote lile. Kang kang kang, sauti ya chuma kilichopo mlangoni ilisikika ikilia, mara sauti ya Kichina ikatoa ruhusa ya mtu kuzama ndani. Alikuwa ni Panki. Akasimama kikakamavu akimtizama mkuu wake ambaye alikuwa amejaa kwenye kiti kirefu cheusi nyamanyama. Juu mezani kulikuwa na tarakilishi kubwa ambayo ilikuwa ipo on na kunguruma.
Panki alipokuwa amesalimu akakaribishwa kuketi na kisha mwenyeji wake akampatia attention yote akimtazama kwa macho yake nyuma ya miwani yake. Nimemaliza kazi, akasema Panki. Mkuu huyu alikuwa hawezi kuongea Kiswahili vyema ila alikuwa anasikia na kukielewa. Alipokuwa amesikia kauli ya Panki akapandisha nyusi zake kwa mshangao, kisha akauliza kazi hiyo imemalizwa lini, akitumia lugha ya Kichina. Uzuri Panki alikuwa anaelewa lugha hiyo, japokuwa naye matamshi alikuwa anamshinda, ana kichwa chepesi sana cha kujifunza, ila lugha ya Kichina iligoma kabisa kunasa mdomoni. Akaweka bahasha ya kaki mezani akamsogezea mkuu wake wa kuiburuza. Mkuu akawa ameipokea na kufungua, akatazama yaliyomo ndani. Akaona picha tatu alizokuwa amezitoa na kuziangaza kwa macho yake. Akamwona Jona akiwa amelala chini akielea kwenye dimbwi la damu. Paji la uso lake lilikuwa likichuruzika damu na macho yake yakiwa yametoka nje. Picha zilikuwa zinatisha na kusisimua kutazama. Mkuu alitabasamu kisha kama amemtazama Panki akampongeza kwa kazi aliyokuwa amefanya, huku akiwa anaweka bayana kwamba hakutegemea kama angeweza kufanikisha hilo. Panki akamwambia ajitahidi ili kufuta makosa aliyokuwa ameyafanya. Mkuu akampongeza tena na kisha kama amempatia kibali cha kwenda kuendelea na kazi, akimsihi Panki abakize picha zile pale pale, na yeye Panki akaridhia na kwenda. Mkuu akamuita Niga na kumpatia kazi. Akamuonyesha picha zile ambazo Panki alikuwa amempatia, akamwambia neno moja alilokuwa amelisema kwa lafudhi ya Kichina: hakikisha. Niga akajua nini cha kufanya pasipo kuuliza, akatoka zake nje. Mkuu akakalia kiti na kushusha pumzi, akatafakari zile picha, ila kwa macho yake zilikuwa sahihi na sio za kubandikwa kiteknolojia. Ila hakuamini uwezo wa Panki kiasi hicho. Amewezaje kitu ambacho Bigo ameshindwa? Alitamani kujua. Tayari nimefanikiwa. Ujumbe ulifika kwenye simu ya Jona kutoka kwa Panki. Jona akaupokea na kutabasamu, alafu akaujibu ujumbe huo. Basi fanya kama tulivyopanga. Panki akapokea ujumbe huo na kisha akaujibu. Hamna shida. Huku akielekea eneo la kazi. Mbele yake kulikuwa kuna mlango mkubwa wa chuma ukiwa umepachikwa bandiko jeupe lilokuwa limeandikwa space button. Pembezoni mwa mlango huo kulikuwa kuna kifaa cha kuandika password. Panki akawa amebofya hapo mara kadhaa na mara mlango ukafunguka, akazama ndani na kupokelewa na wenzake ambao walimkumbatia na kumkaribisha kwa bashasha kweli kweli. Hakutegemea kama Panki aweze kurejea salama. Baada ya muda kidogo na hali kutulia, Panki akamtafuta Marwa ndani ya eneo lao. Eneo lilikuwa kubwa, lilikuwa limetapakaa mashine na tarakilishi. Kwa mbali kwenye kona akamwona mlengo wake. Ndani ya ofisi kuna vitengo kadhaa: ukarani, graphics, hacking and coding, na Marwa alikuwa yupo kwenye kitengo cha graphics, yeye na majamaa wawili. Marwa alikuwa ni mwanaume mweusi mwenye nywele nyingi na chunusi kadhaa kadha wa kadha usoni. Vidole vyake vilikuwa katika keyboard akichapa jambo. Macho yake yalikuwa yamezama kwenye kioo cha tarakilishi. Kwa kumtizama tu alionekanika yuko bize. Panki akamjiongea na kumsalimu. Akajibiwa pasipo kutazama. Marwa alikuwa anafanyia kazi picha fulani hivi ambayo Panki aliona inapendeza sana ikikaa ukutani. Marwa akasimamisha shughuli yake na kumtizama Panki. Alikuwa akimuona anampotezea muda ingali alikuwa na kazi lukuki za kufanya. Akauliza, una shida gani? Panki akatabasamu kisha akamwambia Marwa kuna picha fulani hivi ambayo alikuwa ameiona akifanyia kazi ilimvutia na angependa kuiona. Nafanyia kazi picha nyingi sana Panki. Unamaanisha ipi? Panki akajitahidi kuielezea picha yake ilivyo kichwani. Marwa akamuelewa ila akamuuliza pasipo kumtizama. Unajua miko ya kazi lakini? Najua Marwa, usijali, moderator hatajua kabisa yani. Panki akajibu. Moderator ni msimamizi wa mule ndani, ni Mchina kwa utaifa na kazi yake ni kuhakikisha kila mtu anafanya kazi yake pasipo kuingiliana. Kuhakikisha wafanyakazi hawapangi jambo lote lile kwa pamoja mule ndani, aidha kugoma, kuharibu mashine kwa kudhamiria ama kupanga jambo la kitaaluma likaathiri kampuni. Macho ya moderator anakuwa na mbamba muda wote mahali kwa mahali na masikio yake anakuwa anasikia muda wote. Ujuzi wake pia kwenye mambo ya tanakilishi na mifumo yake yote upo juu kweli kweli. Kabla mmoja sema jambo kama amesikia vishindo vya miguu na mara vikakoma na sauti kauliza, kuna tatizo hapa? Sauti nyembamba yenye lafudhi ya Kimandalini, alikuwa ni moderator, mwanaume mfupi mwenye nywele za wastani. Macho yake yakisaidiwa na miwani maana yameshaharibiwa na mwanga wa tarakilishi kupitiliza. Alikuwa amevalia shati jeusi kama vile sweta likiwa limembana mpaka koo, pamoja na suruali pana ya kitambaa cha rangi ya fedha na moccasin nyeusi. Hamna tatizo, Panki aliwahi kujibu akitabasamu. Nilikuwa namuuliza kama angeweza kuhudhuria sherehe ya mdogo wangu. Akasema kwa haraka akijua fika moderator hakuwa mzuri kwenye lugha hiyo. Kisha akanyoka na kurejea tarakilishi yake. Kuna kazi akawa anazifanya ila akifikiria ni kwa namna gani anaweza kumwingia Marwa. Baada ya maongezi yaliyokuwa yanafanyika kwa sauti ya chini chini, mkuu ama Sheng kama aitwavyo na wachache alikuwa anaongea na mwanaume fulani hivi mweusi mwenye nywele ndefu na macho madogo akiwa amevalia suti, akitikisa kichwa na kusema, "This must be a plot," akimaanisha kwamba huu lazima utakuwa ni mpango. Alisema kwa sauti yake ya Kichina kiasi kwamba usijue kama alikuwa ameongea kwa lugha ya Kiingereza. Mwanamke naye akatikisa kichwa kwa kukubali. Watu walikuwa wanaongelea mauaji ya kushtukiza ya Brokoli. Nani aliyekuwa ameshiriki na pia sababu iliyopelekea tukio hilo ni nini? Mwanamke huyu mweusi ambaye yupo hapa alikuwa ndiye yule ambaye Brokoli alikuwa akiwasiliana naye wakati akiwa anafanya tukio la mauaji ya Mudi, na hata akiwa njiani kumtafuta yule ambaye Mudi amemkabidhi nyaraka, yani Kino. The document should be fetched, otherwise we may awake the dead demon. Akimaanisha kwamba nyaraka lazima zipatikane, la sivyo tunaweza tukaamsha jini lililolala. Alisema Sheng kwa msisitizo akiwa anamwambia yule mwanamke. Pindi mwanamke huyo kama amesimama na kuinamisha kichwa chake chini, alafu akawa ameondoka akitembea kikamavu. Chini alikuwa amevalia viatu vya kisigino virefu, lakini alikuwa akitembea kana kwamba alikuwa amevaa raba. Mwanamke akaendea gari lake alilokuwa amepaki nje, IST nyeupe new model, akazama ndani na kuondoa chombo. Kwa jina waweza kumuita G. Saa 1 usiku. Simu ilinguruma mara mbili kabla Glad hajaipokea na kuweka sikioni. Alikuwa amejilaza kitandani akiwa ana mashoga zake wawili, wote wakiwa wamevalia nguo za ndani tu. Vipi? Akauliza. Njoo hapa nje. Sauti ya kiume ikamjibu, mara simu ikawa imekata. Wenzake wakawahi kumuuliza kama ni mteja. Glad akatikisa kichwa chake na kusema ni fala fulani tu aitwaye Mustafa. Akamkuta huko mwanaume aliyevalia form 6 ya blue na suruali nyeusi ya kadeti. Mkono wake wa kulia ulikuwa uko ndani ya POP. Ameuninginiza ukibebeshwa na kamba iliyokuwa imedaka shingo. Mwanaume alikuwa ndio yule ambaye alikuwa amezama matatizoni na Lee kwa kushikilia nyaraka isiyokuwa ya kwake. Glad akamtazama mkono wake uliokuwa umevunjwa, alafu akamuuliza, "Unataka nini?" Mustafa akamwambia yuko pale kwa ajili ya kupata taarifa za yule Mchina Lee. Kwa alichomfanyia kamwe hawezi kabisa kumwacha salama. Vita aliyoanzisha kamwe haitaisha na nitahakikisha kwamba ananijua mimi ni nani na si kila mtu ni wa kumchezea. Gladi akaangua kicheko. Mustafa, ulishindwa siku ile au unataka kuwe kabisa, si ndio? Mustafa akamsisitiza kwamba apewe taarifa za huyo Mchina alafu atakuja kumpatia taarifa baadaye juu ya nini ambacho alichomfanyia. Gladi akamwambia hana taarifa yoyote ile ali. Alikutana naye tu klabuni na kuachana naye huko huko. Mustafa hakuamini. Na kwa kutaka taarifa hiyo ya Lee akamwambia Gladi kwamba ile nyaraka ambayo Lee alikuwa anaitaka na kuichukua wanayo na muda sio mrefu watajua kuna nini ndani yake. Gladi akaangua tena kicheko. Alijua Mustafa anaongopa. Unatolea wapi na ulitoa? Akauliza. Mustafa akatoa simu yake kubwa na kumwonyesha Gladi ile picha. Kumbe mwanaume alikuwa ameipiga picha ile nyaraka ya Lee. Picha zimetuzwa kwenye garali. Gladi akashangazwa sana. Ila wewe Mustafa una hatari. Hii lazima itakuwa dili tu hii. Kwa namna alivyokuwa anaitafuta vile itakuwa ni dili tu hii. Asa utaelewa nini humo ndani na kimeandikwa Kichina? Ah, unadhani hakuna watu wanaojua Kichina? Wachina wapo wangapi kati yako wewe? Mustafa kamtaka sasa Gladi amsaidie kupata taarifa za Lee ili na yeye pia aweze kunufaika na chochote kitu kitakachokuwa kimepatikanika humo. Taarifa hizo za Lee si tu kwamba zitamsaidia Mustafa kulipiza kisasi, bali pia zitawasaidia kujua namna gani watanufaika na nyaraka ile endapo kama wakiona kuna muhitaji wa yule Mchina. Mustafa, kwa kweli mimi sina ukweli kabisa, Glad akajibu. Lakini naahidi kukutafutia, nipe muda kidogo. Wakaachana kwa ahadi hiyo. Saa 3 usiku. Jona amesimama mbele ya karatasi zake za kuchorea na anatazama jambo. Anafunga karatasi ya kwanza na kisha ya pili. Karatasi hizo zilikuwa zina picha ya mkewe na mwanae. Anatazama kwa muda kabla hajaipindua karatasi nyingine mpya na kuanza kuchora mchoro mpya, akitengeneza msingi kwa penseli ya kawaida tu. Ilikuwa ni picha ya mtoto anachora na hakuwa anarejea popote pale isipokuwa kichwani mwake tu. Akiwa anaendelea kuchora mchoro huu, akili yake ipo kwenye amani na macho yake akiwa anazingatia kazi aliyokuwa anaifanya. Mara kasikia sauti ya honi huko nje. Alisita na kujiuliza ni nani huyo? Hakuwa na miadi na yoyote yule, na ule ulikuwa ni muda wa usiku. Akaendelea dirisha na kuchungulia, akaona gari kubwa VX rangi ya fedha. Akiwa hapo hapo akatathmini, akaona kuna mtu mmoja akiwa ameshuka kutoka kwenye gari hilo. Macho yake nyuma ya miwani yakatambua umbo la mgeni huyo. Alikuwa ni Mheshimiwa Eliakim. Muda huo akastaajabu. Akateka bunduki ndogo na kuikobeka nyuma ya kiuno, alafu akawa ameendea geti na kumkarimu mgeni. Alikuwa amebeba tahadhari zote akiwa tayari kwa lolote linaloweza kutokea. Mheshimiwa alikuwa ameongozana na bodyguard, mwanaume mrefu mweusi mwenye misuli mipana. Bodyguard huyo akaamuliwa abakie nje wakati mheshimiwa akiwa anaingia ndani na kuketi kwa chini. Sikutegemea ujio wako, vipi mheshimiwa? Mr. Eliakim akawa ameshusha kwanza pumzi ndefu, hakuwa anajua wapi pa kuanzia. Kujileta kwake kwa Jona kulikuwa ni hatari kwake na kwa siri zake pia.
Ila ndo hivyo, hakuwa na namna. Maji yalikuwa yamemfika shingoni. Jona, mheshimiwa kaita. Achana na yote yaliyopita. Najua kuna mambo ambayo yametokea hapa katikati. Nisingependa kuyaongelea kwa sasa hivi maana sio muda mwafaka. Nimekuja hapa maana nina shida na nahitaji tena msaada wako. Jona alikuwa kimya akimtizama tu. Mheshimiwa akammeza mate kwanza alafu akasema, Nade ametekwa, naomba unisaidie kumuokoa. Ni kama vile Jona alikuwa anategemea kauli hiyo, kwani hakushangazwa hata kidogo. Alikunywa funda moja la mvinyo ndani ya glasi alafu akaendelea kumpatia attention mgeni wake. Utahitaji kiasi gani? Mheshimiwa akauliza akiwa anachojua pochi yake mfukoni. Sihitaji pesa yote kutoka kwako, akasema Jona, na kisha akaongezea, nachohitaji kutoka kwako ni taarifa tu ya yale unaonificha. Yapi hayo? Kwanza kwa nini unataka kuniua? Jona akauliza kimkazia macho mheshimiwa Eliakimu. Swali hilo likawa limemshtua muulizwaji. Akajaribu kulimudu akiwa tayari ameshachelewa, kwani Jona alikuwa ameshamsoma. Kama itoshi, Jona akataka kujua kwa nini Nade alikuwa anamfuatilia na kwa sababu gani hasa alikuwa anamtafuta mkewe. Maswali hayo yakamfanya mheshimiwa akose cha kunena. Hakuwa amejiandaa nayo na kutafuta uweni, akamwambia Jona kwamba watatafuta siku kuweza kuongea vizuri kila kitu. Kauli ambayo kwa Jona haikuwa na uzito, ila akaridhia kwa kuona hamna haja ya kulumbana sana. Mheshimiwa alikuwa ni ndege wake, hakuhitaji kumshikia manati. Sawa, hamna shida, Jona akajibu. Nitafanya. Ndani ya moyo wake alikuwa na nia kumsaidia Nade, lakini pasipo kumsahau na Miriam pia kwa wakati huo mmoja. Na vipi kuhusu Miriam? Akauliza mheshimiwa, akamjibu kwamba watu waliomteka Nade wanamtaka Miriam kubadilishana na Nade. John akataka kujua zaidi juu ya hao watu na kina nani, ila mheshimiwa hakuwa na majibu ya kumpa. Yeye mwenyewe hakuwa anajua lolote lile kuwahusu. Kwa hiyo John akawa amepata kibarua kingine, kuwachambua na kuwajua hao watu na kina nani. Kutopoteza muda zaidi akakubali kufanya kazi na kumtaka mheshimiwa akapumzike. Una hakika hauhitaji chochote kile kutoka kwangu? Mheshimiwa akauliza tena. Hakuwa anajua ni namna gani Jona atawapata hao watu, kizingatia hajamuuliza chochote kile wala hata kutilia shaka lolote lile. Na akasita kuuliza, kifuani akizoza kwani shida yake nini wakati ameambiwa kazi itafanywa. Akajikusanya na kuondoka zake akitingwa kichwani. Akajiweka kwenye gari na kuondoka kutoka eneo hilo. Ni lazima nitampata huyu jamaa tu, akajisema peke yake kifuani. Endapo nikiwa naye hakika mambo yangu yataenda vyema sana. Safari nzima akawa anajiwazia namna gani angeweza kuwa na Jona, jinsi mambo yake ambavyo angeweza kumalizika kwa wepesi na kwa uhakika. Vipi kama akiwa na Nade na Jona kwa wakati mmoja? Hata kuwa na haja ya kumiliki jeshi, maadui zake wataona tu cha mtema kuni yani. Alikuwa anawaza bwana Eliakim. Basi akajikuta akiwa na tabasamu kwa taswira yake tu hiyo ambayo alikuwa anatamani iwe ya uhalisia. Saa 2 asubuhi. Bado alikuwa amesimama nyuma kidogo ya fremu, akawa ameshuka Jona na kuvua kofia ngumu na kumpatia dereva, kisha akawa amemlipa. Akaenda zake ofisini kumta Jumanne, akamsalimu na kumwambia hayupo hapo kwa muda mrefu, amepita tu maana ameona ana haja ya kumpasha habari. Sitakuwepo hapa kazini kwa muda, kuna issue fulani nafuatilia, sawa? Jona alisema. Jumanne akawa amestaajabu kidogo, haikuwa kawaida, akauliza nini shida. Jona akasisitiza tu kwamba kuna issue alikuwa anaifanya ila haitakuwa milele, atarejea tu. Hakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Tutakuwa tunawasiliana, sawa? Poa. Jumanne akajibu kishingo upande, alikuwa anawazia ni kwa namna gani atakavyokuwa mpweke. Japokuwa hapa karibuni hakuwa pamoja na Jona, ila kitendo cha kupewa taarifa rasmi kwamba hatakuwepo tena kwa muda usiojulikana, Jumanne akafadhaishwa sana. Jona asipoteze muda akayeya. Sasa alikuwa yupo katika hatua nzuri ya kupotea kwenye mazingira yake dhaifu. Yote haya kwa sababu ya kutengeneza mazingira bandia ya kifo chake, lakini pia kujipa muda wa kutenda mambo yake kwa ufanisi zaidi. Alishatafuta mahali pia pa kuishi tofauti na makazi yake ya kila siku. Kila kitu kilikuwa kinakwenda kwa mujibu wa mipango ya 90. Karibu, akasema Jumanne akimtizama mgeni wake aliyekuwa amesimama mlangoni. Japokuwa bidhaa zilikuwa zimejaa nyingi, Jumanne alimuona mwanaume huyu mrefu mweusi. Alikuwa amevalia suti ya kahawia ilikuwa imemzidi ukubwa kidogo. Alitazama Jumanne kisha kama amezama ndani baada ya kuhakikisha yuko mwenyewe. Mwanaume huyu ni nani? Akatazama bidhaa ya kwanza na ya pili kisha kama ametazama tena nje. Akasogea kizama ndani ya duka. Jumanne alikuwa pembeni yake akisubiria kutoa maelekezo pale atakapokuwa amehitajika. Lakini mteja huyu hakuuliza kitu, akaendelea kukagua tu bidhaa. Alipomalizikia ndani ya duka, akamnyaka Jumanne na kumminyia kwenye mikono yake minene mieusi akamkaba. Jumanne akafurukuta kutetea uhai wake kwa hali na mali, ila hakufua dafu. Mwanaume huyu aliyemkaba alikuwa ni mkufunzi wa hili tukio haswa. Alikuwa amejawa na nguvu na sanaa ya mauaji. Jumanne akaishiwa na nguvu, mwisho wa siku akatulia tuli kukubali sheria. Mwanamume huyo akahakikisha kama amefanikiwa, kisha akaepa zake mara moja kupotea eneo hilo. Alijipaki kwenye pikipiki ambayo ni wazi ilikuwa inamngojea yeye. Wakayeya. Saa 10 jioni. So what did you do? Akimaanisha kwamba ulifanyaje? Bisi akauliza. I did nothing. I asked her to wait.
Akimaanisha kwamba sikufanya kitu, nilimuomba ngoje, akajibu Miranda. That's good of you. But dear, we have nothing to do here except accepting it. Akimaanisha kwamba hilo ni jema, lakini mpenzi, hatuna cha kufanya hapa zaidi ya kukubali. And what about the, akimaanisha kwamba na vipi kuhusu, stop those excuses, just do it. Akimaanisha kwamba hacha hizo sababu, wewe fanya tu. BC akasema kisha akakamata kinywa chake Johnny Walker na kukimiminia kinywani. Go do that commercial, I will handle the rest. Akimaanisha kwamba nenda kafanya hilo tangazo, nitashughulikia mengine. Akasema kwa kujiamini sana. Miranda alitikisa kichwa chake alafu akawa ameshika simu yake na kuitazama. Swala hilo lilikuwa limeshaisha. Ilibidi afanye ile interview kama ambavyo mke wa Boka atakavyo. Ilibidi ajianike mbele ya kamera na yote hayo kwa sababu tu ya kuhakikisha hiyo dili yake na mke wa Boka inatimia. Kukawa kimya kidogo, mazingira ya ufukweni walipokuwepo yalikuwa ni tulivu, upepo ulikuwa unapuliza na hakuna kingine chochote kile ambacho kilichokuwa kinasikika. Ukimya huo ukavunjwa na sauti ya BC punde tu baada ya kunywa kidogo kinywa chake glasini. Alimuuliza Miranda kama amesumbuliwa na Eliakimu hapa karibuni. Miranda akatikisa kichwa chake kukataa. Hakuwa na mawasiliano na mwanaume huyo tangu siku wakutane. Habari hizo zikamfanya BC awaze kidogo, Eliakimu atakuwa anapanga nini na ukimya wake huu. Akaja mafunda kadhaa ya Walker kisha akawa anawaza. Aliona kuna hitaji la kujua Eliakimu ana mpango gani. Akamshirikisha Miranda. We don't need to bother. Let's wait for his step first. Akimaanisha kwamba hatuhitaji kusumbuka, ngoja tusubirie hatua yake kwanza. Akasema mwanamke huyo. Lakini vipi kama hatua hiyo itakuwa ni hatari kwao? Swali linakuja hapo. Tahadhari ikaonekana kuhitajika. Miranda asirefushe mada akapendekeza kuwasiliana na Eliakimu kama njia ya kumchokonoa. Ila swala hilo akapendekeza kwamba lifanywe na BC mwenyewe. BC alikaa kimya kwa muda akaendelea kunywa na kunywa akiyapanga kichwani. Fikra zake zikaenda mbali sana akiwa anawazia na mzigo wake kemikali ambao upo tayari unangoja tu amri ili upate kuja. Kukaa kwake bandarini kunazidi kumchojisha pesa na huku bado hakujaeleweka. Afanye nini sasa? Alikunya kidevu chake akaendelea kuyapanga. Hamna namna BC, ni kurudi kwa Eliakimu tu. Hapana, sirudi huko kwa sababu gharama zake zinawiana na gharama za mzigo kabisa. Sasa tufanyaje? Na huku Boka bado hajawekwa kwenye ramani. Akaendelea kuyapanga kizoza na nafsi yake mwenyewe. Boka lazima akalishwe. Lazima ajaribiwe kama mkono wake utakuwa ni mwepesi kuenenda na kutenda. Na udhaifu wake ni Miranda. Miranda inabidi atumie mwili wake na akili yake kufyatua bomu hilo mara moja. Ila pia hekima yake ni jambo la msingi hapa. Miranda, BC akaita. Accept that money, Boka, and tell him that I want to see him. Akamaanisha kwamba mkubalie huyo mwanaume Boka na umwambie kama nataka kumuona. Mchezo ukapangwa namna ya kwenda. Miranda amwambie Boka kwamba amemkubalia ila baba yake angependa amuone na wajadili mambo kadha wa kadha juu ya mahusiano yao. Na hapo ndipo BC atakapotumia baba yake kumminya na kumkamua Boka kama kweli anamhitaji mtoto wake kama mpenziwe. Hapo ndipo Boka ataelezwa juu ya shida za mkwe wake na kuzitimiza iwe ndio kama mahali, kama kipimo cha upendo wake kwa mwanamke huyo mrembo Miranda. Aliamini tamaa ya kimwili ya Boka itazima kabisa uwezo wake wa akili. Hata fikiria kwa kichwa cha juu bali kile cha chini. Na hapo ndipo mchezo utakapokuwa umeishia. Saa 1 jioni. Una uhakika ndo hapa? Akauliza Mustafa akiwa ananyoshea kidole getini. Alikuwa ameongozana na mwenzake aitwaye Bilali, mwanaume mfupi ambaye uso wake ulikuwa umejaa na majeraha. Mwanaume huyo alikuwa ni miongoni mwa wale waliokuwa wamepokea vichapo kutoka kwa Nigana Lee. Sasa wote walikuwa wamesimama mbele ya nyumba ndogo iliyokuwa imezungushiwa uzio yenye rangi nyeupe na kupendezeshwa na bustani. Ndio hapa, akasema Bilali akitikisa kichwa, alafu akawa amegonga na kutulia hapo. Baada ya muda akawa amefungua mwanaume fulani hivi ambaye alikuwa amevalia bukta na kaushi ya zambarau. Alikuwa amesokota nywele zake zikasimama kama miba. Akauliza wageni wake namna jinsi angeweza kuwasaidia. Tunahitaji kumuona bosi wako, akasema Bilali. Bosi ametoka, wakajibiwa kwa ufupi. Ametoka? Bilali akastaajabu. Mbona niambia kwamba atakuwepo mida hii mzee? Sijui, ila hayupo, ametoka, akasisitiza mwenyeji. Lakini kabla kina Mustafa hawajaondoka, ikaja gari hapo, Alphard nyeupe yenye vioo vyeusi. Wakasema na kutazama, kioo kikashushwa na akaonekanika mchina mmoja mwanaume, akawasalimu kwa kuwapungia mkono. Ndio huyo hapo sasa, Bilali akamwambia Mustafa, wote wakajikuta akiwa na tabasamu. You are welcome, akamaanisha kwamba karibuni. Mchina huyo ndani ya gari akawa amesema na kisha akawa amezama ndani ya uzio. Nyuma Mustafa na Bilali nao pia wakawa wameingia, na punde wakajikuta hapo sebleni na yule mchina akiwa anatazama ile picha ya nyaraka iliyokuwepo ndani ya simu ya Mustafa. Kwa makini akaikagua mwanzo mpaka mwisho, akarudia tena kwa mara ya pili na kisha akauliza, "Mmeitoa wapi?" kwa sauti ya puani. Bilali akataka kujibu lakini Mustafa akamwahi na kumzuia. Akauliza, "Kuna ujumbe gani?"
Mchina akashusha pumzi ndefu alafu akasema ile nyaraka ilikuwa ina taarifa fulani za koo iliyopo huko China, kwa yenye nguvu na ushawishi mkubwa sana. Na kwenye hiyo nyaraka kulikuwa kuna kipande kidogo tu cha taarifa yao. Yaani kuna taarifa ambayo imekosekanika ili ipate kutimia, na inaonekanika taarifa hiyo ni asiri sana. Na inaonekana taarifa hiyo ni asiri, na kwa hiyo wanaitafuta ipate kutimiza mahesabu. Ona sasa tumejisumbua bure aise, Bilal akalaumu. Hapana, akajibu ile Mchina upesi. Hii ni mali, mali kubwa sana hii, lakini pia ni damu. Damu kivipi? Mustafa kauliza. Kwanza ni mali kwa sababu kuwa nacho ni pesa. Endapo kama ikijulikanika kama mnacho, mnaweza mkavuta pesa yoyote ile kwa sababu tu ya kuifanya ikawa siri. Na damu kivipi? Akauliza tena Mustafa. Ni damu kwa sababu wanaweza kuitafuta nyaraka yao pasipo kuamua kutoa pesa. Yaani kwa lazima, na hapo ndipo kuna shida. Kukawa kimya kidogo, kila mtu akiwa anafikiria lake kichwani. Lakini Mchina yule akawatoa hofu akisema, kuna namna lakini ya kuweza kutengeneza pesa kama tukikubaliana. Mustafa na Bilal wakatega masikio yao. Huyu mwenye nyaraka anajua makazi yenu yalipo au mahali ambapo anapoweza kuwapata? Mchina akauliza. Mustafa katikisa kichwa chake kwa afiki. Ndio anapajua kwangu. Basi hama, Mchina akashauri. Tafuta mahali unapopajua utakuwa salama. Ndipo tufanye njia. Kwa nini hame? Mustafa kauliza. Kwa sababu watakutafuta, Mchina akamjibu. Kabla hawajatoa pesa watahakikisha kama kuna njia ya kuweza kufanyika kukwepesha mfuko wao. Hawawezi wakatoa pesa kirahisi. Watatoa pesa ambapo wameona kwamba hamna namna zaidi na hamna njia nyingine. Mustafa kanyamaza kwa muda bila naye hakuwa na cha kusema. Kukawa kimya akiwa anatazamana tu. Mchina akaendelea kuongea. Ni hatari lakini ni pesa kubwa sana unaweza kuitengeneza hapa. Pesa ambayo kila mmoja wetu hapa ataipata na kuifurahia. Mtanunua majumba na magari. Ila ndio hivyo tena, ina gharama yake. Itabidi tuwe radhi kuilipa. Mustafa akamtazama Bilali, alafu akamtazama Mchina na kumwambia, tupo tayari. Akapandisha kichwa. Basi Mchina yule akaanza kuambia namna ambavyo wanaweza kutengeneza pesa kwa kupatia nyaraka ile. Kwanza wahakikishe kwamba wanaipata katika nyaraka ngumu, yani waiprint na kuhifadhi. Alafu wataituma mtandaoni moja kwa moja kwenye tovuti ya watu hao na kuwataka walipie pesa wakiwa wamesha ainisha na akaunti yao ya benki. Hakuna kukutana nao bali kuwasiliana nao tu mtandaoni. Kila kitu kitafanywa mtandaoni na watainunua nyaraka yao mtandaoni. Ni kama vile unavyokuwa unafanya manunuzi mtandaoni, mtandao wa eBay ama Amazon au Alibaba. Mustafa na Bilal wakawa wamekubaliana na hilo, ila sasa wakawa na kazi ya kwenda kufungua akaunti ya benki na wapate Mastercard. Wakamshukuru mmoja wao kwa kufungua macho na wakaaga waende. Ila kabla hawajaenda, Mchina akawaomba, mnaweza mkanitumia nyaraka hiyo kwenye simu? Mustafa akakataa. Bado hakuwa anamwamini Mchina huyo kiasi hicho. Vipi kama akiwazunguka? It's okay, hamna shida, naelewa, akasema Mchina kwa kutabasamu. Akawasindikiza wageni wake mpaka nje ya nyumba, akawaomba awabebe kuwapeleka nyumbani, maana hana kazi ya kufanya kwa sasa hivi, angependa kuwasaidia. Mustafa na mwenzake akaona hamna shida katika hilo, wakajipaki kwenye gari ndani ya Alphard na safari ikashika hatamu. Wakadumu kwenye gari kama dakika 45 hivi kabla hawajafika kwa Mustafa, ambapo wote walikuwa wameshukia hapo. Nashukuru sana. Msijali, tutawasiliana, Mchina akasema na kisha kaondoka zake. Hili ndio lilikuwa kosa kubwa sana kama alifanya Mustafa. Aliweza kuruka viunzi vyote huko ila hichi akakisahau. Mchina huyu hakuwa mjinga kuchoma mafuta yake kuwaleta mpaka hapa. Kuna kitu alikuwa amekipanga na kukitaka na alishakipata tayari. Akiwa ndani ya gari yake anawasiliana na wanaume fulani hivi wakiteta kwa lugha yao ya nyumbani. Mchongo unawekwa bayana wa kumua Mustafa pamoja na mwenzake na kisha nyaraka ile ndani ya simu iwe mali yao. Kumbuka huna rafiki wa kweli ndani ya dunia hii ya washenzi. Anamalizia kwa kusema kwa Kiswahili, usibakize hata tone la ushahidi. China huyo kaongea Kiswahili. Saa 4 usiku. Akiwa anatengeneza juisi, simu yake inaita. Jona anaitazama na kuona jina la Beka kwenye kioo. Anaguna na kuivuta simu kisha anapokea. Beka ni nani? Ni mwanaume jirani na fremu ya Jona huko Mwenge. Sehemu yake ya biashara inafuatia baada ya pale kwa Jona. Kabla Jona hajapokea simu hiyo, anajiuliza kutakuwa na nini, na akili yake inamwambia si salama. Si mara kwa mara Beka humpigia. Niambie Beka. Pasipo kupoteza muda, Beka anamwambia juu ya kifo cha Jumanne. Wamemkuta amejifia ndani ya fremu, wasijue nani amehusika. Wametambua hilo muda sio mrefu akiwa anafunga maeneo ya kazi, wakastajabu kuona Jumanne hafungi na muda ushaenda. Walipoenda kutazama wakakutana na kisanga hicho. Beka, ni utani au? Jona kauliza kwa kuchanganyikiwa. Sio utani brother, tupo hapa pamoja na mwili. Haraka Jona akajiveka shati na kukimbilia eneo la tukio. Kichwa chake hakikuwa salama kabisa kwa mawazo. Kuna muda akanajiuliza kama siku ilikuwa ni wajinga ama la. La hasha, haikuwa.
Aliona dereva bodaboda akiwa anabembeleza pikipiki, akamhasa sana ongeze mwendo kasi. Alipokuwa amefika akajitupa kutoka kwenye bodaboda akimkabidhi dereva pesa yake. Moja kwa moja akaenda eneo la tukio. Hapo bwana akakuta wanaume wanne wakiwa wamejikusanya na kuteta. Akawasalimu akizama ndani alipokuwa amenyoshewa mkono na Beka. Akaukuta mwili wa Jumanne ukiwa umejilaza. Akatazama mapigo ya moyo hayakuwa yanapiga. Akahakikisha pumzi pia kote hola. Akaamini sasa ni kweli Jumanne alikuwa ameenda. Alikuwa amekufa. Hatujui alikufa muda gani na nani ambaye amemuua. Sijui nini ambacho kimetokea, alisema Beka. Lakini Chazi anasema Beka akamtizama Chazi, mwanaume mrefu mwenye mwili, akampatia kijiti cha kutia neno. Mida asubuhi asubuhi hivi nilikuwa nimemuona nje pamoja hivi fulani kinatoka huko ndani. Alikuwa amevalia suti. Mara nikamwona akiwa anatembea faster faster na dandia bodaboda na kusepa. Nahisi anaweza akawa anahusika. Jona akauliza rangi ya suti na muonekano wake wa mwanaume huyo. Chazi akamjibu, akameza taarifa hizo, na kwa sababu ilikuwa ni mzigo wake siku hiyo hakulala, akaimaliza kwa kuhangaika huku na kule kwa ajili ya marehemu Jumanne. Alienda polisi kutoa taarifa na kisha kufanya taratibu wa kusafirisha maiti mpaka mochwali, wakawasiliana na familia ya Jumanne na kadhalika. Mpaka kwenye majira ya saa 6 usiku ndo akawa ametulia tena akiwa kibarazani mwa nyumba ya Jumanne. Alikuwa pamoja na mke wa marehemu ambaye alikuwa analia pasipo kupumzika. Muda sio mrefu majirani wawili wakawa wamefika kujumuika nao. Japo kulikuwa kuna maongezi kadha wa kadha na kilio, Jona hakuwa mwenye habari. Kichwa chake alikuwa amekiegesha ukutani akielemewa na mawazo mazito sana. Ni nani amemuua Jumanne na amefanya hivyo kwa sababu gani? Huyu mwanaume ndani ya suti ni nani? Hakupata usingizi kabisa wala hata hakujihisi njaa. Alishiba mawazo. Uwanda wake wa mawazo ukapanuka zaidi, na kuna jambo lipo lifikiria likamwashia taa hatari kichwani. Nini kinafuata baada ya kifo cha Jumanne? Kufunga biashara. Ndiyo. Maana hataweza kukaa hapo na huku zile misheni zake zikiwa zinamtaka asionekane. Hii itakuwa ni biashara ya ngapi anafunga sasa? Kwa namna moja kubwa Jona alijikuta akiwa anatilia mashaka ile kauli ya kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Dar es Salaam. Jona, maisha yako kamwe hayatakuwa sawa ukiwa nje ya jeshi. Huu ndio wito wako na huwezi kukwepa. Na sisi tutakukumbusha hilo kila uchwao. Alikumbuka maneno yote hayo kana kwamba alikuwa ametoka kuambiwa muda sio mrefu. Akawaza, je, yatakuwa yanahusika na kifo cha Jumanne? Na hapo tena akajiuliza, je, kauli ile itakuwa ina mahusiano na kufa kwa biashara yake? Jona akajikuta akiwa anapata mawazo ambayo hakuwahi kabisa kuyawaza hapo kabla. Je, kauli ile ya kamanda itakuwa ina mahusiano na kifo cha utata cha familia yake? Ya kwamba maisha yake hayatakuwa salama wala ya amani akiwa nje ya jeshi. Akaona ana haja ya kunywa. Akanyanyuka na kuondoka zake akaenda kutafuta baa. Alipopata kanunua mvinyo na kunywa kwa pupa, akanywa kwa pupa kweli kweli, akanywa kwa pupa na akanywa tena. Aliomba pombe imsaidie kupumzika japo kwa muda, impeleke mahali ambapo atakuwa salama na mbali na uhalisia. Saa 4 asubuhi. Amesemaje ulipochonga naye? Akauliza mwanaume fulani mweupe mrefu na mwenye mwili wa mazoezi. Swali hili lilikuwa limeelekea kwa Nyoka aliyekuwa ameketi kwenye kocha akivuta sigara. Atajua mwenyewe atakavyosema, ila najua atamleta tu yule manzi. Una uhakika? 800%. Na uhakika. Inaonekanika anamzimia sana huyu malaya wake ese. Atajileta tu. Kukawa kimya kidogo. Ila unajua nini Nyoka? Tukimpata tena yule manzi, tujitahidi kumaliza ile issue mazee ese. Unajua yule manzi anaweza akawa ametoboa gunia letu la mchele huko kama alivyokuwa ametoboa la yule boya. Asizani ese. Namwamini sana yule manzi. Hapo ndipo napofeli sasa. Unamwaminije manzi kiasi hicho arifu? Anajua Miriam ananipenda na yupo radhi kufanya jambo lolote ile kwa ajili yangu. Wewe unajua ni mangapi yule manzi amefanya kwa ajili yangu mimi? Akauliza Nyoka kabla hajangoja majibu, akaendelea kumwaga sera. Amenifanyia mishe nyingi sana ise kabla ya haya mafyokofyoko yalikuja kutokea hapa katikati. Unadhani angelikuwa ni manzi mwingine angesubutu? Mwanaume yule mweupe kwa jina la Roba akatikisa kichwa alafu akashusha pumzi ndefu kisha akatazama kando. Kuna jambo alikuwa analifikiria na punde akamshirikisha Nyoka. Unajua mishe zetu mwanangu za hatari kinoma yani. Inabidi tuwe macho sana kuangaza kama kuna snitch, la sivyo tutaharibu kila kitu yani. Ya anajua, akajibu Nyoka kwa ufupi na hakutia tena neno jingine lolote kukiwa kuko kimya kwa muda wa kama dakika 3 hivi. Umeshaandaa kila kitu lakini? Nyoka akauliza. Kila kitu kipo tayari yani. Ni huyo tu mgeni tu aje. Baada hapo kikawa kimya kingi. Saa 6 mchana, chumba cha Space Button. Naweza nikapata kikombe cha kahawa? Alisema Panki kana mtizama moderator. Cha ngapi sasa? Moderator kama ameuliza kwa rafudhi yake ya Kichina, asijajua idadi. Akajibu Panki.
Naomba tu niletee kama hutojali. Moderator akasita kwanza na kumtizama Panki. Panki akatabasamu kabla hajageukia tarakilishi yake na kuendelea na kazi ambayo alikuwa anaifanya. Moderator akawa ametoka nje kabisa, basi haraka Panki amemtizama Marwa. Mwanamume alikuwa yuko mbali sana na yeye. Kitu ambacho kilikuwa kinamkera sio kidogo. Alinyanyuka upesi na kumfuata akamsabahi, na pasipo kupoteza muda akamwambia asome jumbe zake ambazo amemtumia kwenye mashine. Kuepusha kukutwa na moderator upesi na akarejea kwenye kiti na kuendelea na kazi yake. Na kweli punde moderator akawa ametokea akiwa amebebelea chupa kubwa ya rangi ya blue, akaweka mezani kwa Panki. Hiyo hapo, hautanisumbua tena sasa, ndio? Panki akashukuru kwa kutabasamu, akaja minywa kinywaji chake na kunywa akaendelea na kazi, lakini akili yake ikawa inamuwaza Marwa kama kweli ameelewa kile alichokuwa amemwambia. Kile kichwa kigumu nacho hatari sana. Akajisemea kifuani akivizia pale moderator atakapokuwa amesogea kando. Akashusha kazi zake zote chini, alafu akawa amefungua application fulani ambayo ilikuwa ina kialama chenye rangi nyekundu. Akaandika, unanipata? Alafu akaituma kwenye tanakilishi aliyoitunza kwa jina la M-Spy. Alipotuma ujumbe huo akamtizama Marwa kwa wizi, punde naye Marwa akamtizama alafu akabonyeza kibodi. Ndio, nakupata. Unataka nini Panki? Ujumbe ukaingia kwenye tanakilishi ya Panki. Panki katabasamu kwanza kabla ya kujibu. Alifurahi sana maana alikuwa amepata chobingo la kuteta na mtu wake. Nafasi adhimu kabisa hii. Panki akaandika, sina issue mpya, ni kuhusu ile picha. MC Spy akajibu, imefanyaje? Kwani hukunielewa? Panki akajibu kwamba unajua nini Marwa, nilipenda sana ile picha na nilipenda kufanya mshindi kwa nimeagizwa, nikajikuta nikiwa nakumbana nayo. Sidhani kama ni vibaya nikajua maana yake. MC Spy akajibu, Panki, hebu acha ujinga. Panki akajibu, kivipi? Nataka kuondoa huo ujinga kwa kujua. MC Spy akasema, nikukumbushe mara ngapi kwamba hatutakiwi kushirikiana kwa vyote vile tukiwa tupo kazini mpaka pale Mode atakapokuwa anajua. Panki akasema, Marwa, hebu acha kujifanya bingwa wa kufuata sheria bwana. Ni mara ngapi waga na kusaidia mambo yako wewe? Waga unamuita Mode? Kimya. Panki akatazama upande alioko Marwa akamwona moderator akiwa amesimama kando kando ya mwanaume huyo, moyo kamlipuka kwa kuzani huenda pamebumburuka. Lakini alivyokuwa ametazama vyema akagundua Marwa alikuwa tayari ameshatoa yale maongezi yao na yuko busy kufanya kazi. Basi naye kwa muda akazama kazini mpaka baada ya dakika 5 hivi alipopata ujumbe kutoka Marwa. Tukutane wakati wa chakula. Poa, akajibu Panki. Kazi kadumu mpaka majira ya saa 8, watu wakafunga kila kitu kwa ajili ya kwenda kutia kitu tumboni. Huko Marwa na Panki wakawa wamekutana na kuteta mambo kadha wa kadha kuhusu ile picha. Cha kushangaza ni kwamba hata Marwa mwenyewe hakuwa anajua nini kimo pichani. Lakini hata kama amepewa kuzitumia kufuma ile picha zilikuwa ni za kushangaza na zenye kuhitaji mafikiri makubwa sana kuweza kungamua. Nashukuru sana Marwa. Nadhani ingelikuwa ni vyema kama ungenitumia picha hiyo kwenye tarakilishi yangu. Akasema Panki akijua wazi kabisa pale hawana muda mrefu wa kujadiliana. Marwa akatabasamu. Unajua hilo jambo haliwezekani Panki. Inawezekana, Panki akamkatiza. Nimetengeneza kodi ya kuniwezesha kuwasiliana na kila tarakilishi mle ndani na application za kuniwezesha kutengua security na kupokea ama kutuma faili kwa yeyote ndani ya chumba. Marwa akastaajabu sana. Umewezaje kufanya hivyo? Panki akatabasamu. Huu sio muda wa kujadiliana Marwa. Unajua muda wetu hapa. Sawa, ila unajua tarakilishi yangu haina uwezo kama huo wa kwako. Hasa natumaje? Ngoja nitakuonesha. Wewe kuwa karibu na messenger tu, sawa? Wakamaliza kula na kuondoka, wakafanya kama vile walivyokuwa wameelekezana na Panki akawa amefanikiwa kupata picha na maelekezo yote ambayo Marwa alikuwa ameyatumia kufuma picha hiyo. Basi tabasamu likajaa usoni. Ila muda sio mrefu akawa ameshikwa bega na moderator, akatazamwa na uso mgumu kisha akaamuriwa, simama. Utumbo ukamtetemeka na kichwa kikaanza kumgonga. Watu wote ndani ya chumba wakamtizama, ila Marwa alikuwa anatizama kwa uoga zaidi. Bila shaka alijua sasa kila kitu kimeanikwa wazi, mwisho wao ulikuwa umewasili, kifo kinawaita. Marwa akajuta kwa nini alikuwa amefanya ujinga ule. Moderator akawa amekaa kwenye kiti cha Panki na kuanza kupekua tanakilishio, akachukua muda dakika 5 kabla hajanyanyuka na kumtaka Panki aketi chini. Hakuna alichokuwa amegundua. Unaweza kuendelea na kazi yako, akasema moderator. Panki akaketi akiwa haamini, lakini baadaye akajiona jembe kwa namna alivyokuwa ametengeneza mfumo huo wa madhubuti kiasi cha kumfanya mtaalamu asipate chochote kile ndani ya mashine yake. Akajikuta akiwa na tabasamu tu akipekua pekua tena tanakilishi yake, kila jambo lilikuwepo kama alivyokuwa ameliweka. Saa 10 jioni, Panki anachomoa simu yake mfukoni na kumtafuta Jona. Simu ikaita mara tatu pasipo majibu, akasonya na kujiuliza atakuwa wapi. Alikuwa ameshatoka kazini na akiwa tayari amebebelea flash ambayo ilikuwa na faili nyeti la ile picha. Alikuwa ameketi nyumbani kwake sebleni akitafakari, mkewe akawa amekuja akitokea dukani. Vipi, mbona una mawazo hivyo? Akauliza mwanamke huyu mweupe mwembamba aliyekuwa amevalia kofia ya kuziba nywele pamoja na dela la njano lenye maua mekundu.
Panki akamlagai mkewe kwamba yuko sawa na angependa apate muda kidogo wa kutafakari peke yake. Unataka nikuache sio? Mkewe akauliza kwa shari. Yaani hapa nyuma uliniacha peke yangu, sikujua hata wapi ulipokuwa na unafanya nini. Leo hii hapa upo hapa nakaa na wewe unataka nikuache sio? Sio hivyo mpenzi, ni vipi labda? Haya basi, kaa mwenyewe. Mwanamke akanyanyuka na kwenda zake, Panki akabaki anamtizama tu. Ila mara hii simu ikaita, akatizama ilikuwa ni Jona. Nimekutafuta sana mzee, vipi? Ah, issue gani hiyo? Serious? Ah, pole sana kaka. Sasa inakuwaje? Ya, nimepata ile kitu sana nilikuwa nataka tukutane uone. Kama vipi poa basi utanishtua tu sio? Haya baadaye. Simu ilikata, Panki kama amechomoa flash mfukoni mwake na kuitazama, akanyanyuka na kwenda zake chumbani. Saa 1 jioni. Gongo gongo. Naona ameshafika, acha nikaongee naye. Glad aliwaambia wenzake wawili aliokuwa nao chumbani kabla hajanyanyuka na kwenda mlangoni. Alikuwa amevalia gauni fupi la njano lilikuwa limeacha miguu yake uchi, nywele zake alikuwa amezikusanyia ndani ya kilemba cheusi cha kulalia. Akatoka nje akamkuta Mustafa, alikuwa amevalia shati la bluu, suruali ya kaki na raba nyeupe. Mwanamume huyo alimtaka wakaongee ndani. Kuna watu tuongelee tu hapa. Glad akasisitiza. Mustafa akatazama kushoto na kulia kwake kama kuna usalama. Uso wake ulikuwa una mashaka. Mustafa, kuna nini? Glad akauliza, alihisi kuna mambo ambayo hayapo sawia. Naomba niingie ndani, akasisitiza Mustafa, tafadhali. Kabla hata Glad hajajibu, Mustafa akawa amezama ndani na akarudisha mlango yeye mwenyewe. Akashika kiuno na kushusha pumzi. Glad akamtazama na kumuuliza nini shida, mbona anamtia uoga? Mustafa akamwambia hayupo salama, kuna mtu ambaye anataka kummaliza. Nani huyo? Glad akawahi kumuuliza. Yule Mchina. Mustafa akatikisa kichwa akasema muuaji huyu hamjui, amemkosa kosa na risasi akijaribu kujiepusha kwa kupitia mlango wa nyuma. Mustafa, uko serious? Kabisa. Na hapa ninavyoongea na wewe Bilali ameuawa tayari. Glad akatoa macho ya mshangao na hapo akawa amevaa hofu nyeusi kiasi cha kwamba akamshangaa Mustafa kuja hapo ili hali anasongo mpingo na kumwaga damu. Vipi kama akiwaambukiza tatizo? Sikuwa na kwingine pa kwenda Glad. Naomba unisaidie hifadhi, alisema Mustafa kwa huruma. Haraka sana Glad akaenda dirishani na kutazama huko nje. Akateta na wenzake wakiwa hapo katika hali ya taharuki sana. Mustafa, utakuwa umefanya nini sahihi? Sijafanya kitu chochote kile, ila nahisi atakuwa ni yule Mchina tuliyempelekea ile karatasi atutafsirie. Anatuzunguka, anataka kuichukua, alisema Mustafa. Jasho lilikuwa linamtiririka. Akamuuliza Glad kinagaubaga alivyokuwa ameenda kuomba msaada kwa yule Mchina ambaye aliwapa lifti na kuwarejesha nyumbani kwao. Wakiwa taharukini wakasikia mlango ukiwa unagongwa. Glad akamtazama Mustafa kisha anawatazama wenzake ambao walikuwa kitandani. Kila mtu anajawa na hofu. Habari zile za Mustafa zilikuwa zimewatisha sasa, wakawa nadhani kwamba mambo yanaenda kutiwa chumvi, kunoga, roho ya mtu ishafuatwa hapo. Basi kwa tazama Glad akachungulia dirishani kutazama alikuwa mlangoni, akamwona mwanaume fulani hivi mrefu mweusi akiwa amevalia suruali ya kijani na t-shirt nyeupe. Mwanaume akawa amepachika heleni kwenye sikio lake la kushoto akiwa anatafuna jojo kwa mapozi kabisa. Glad akaguna na kisha akamueleza Mustafa juu ya muonekano wa mwanaume huyo ili ajue kama ndiye yeye anayemtafuta. Kwa kuhakikisha, Mustafa naye akachungulia na akaona sio yule ambaye anamuinda, ila bado akawa na hofu. Hebu msikilize nataka nini? Akamwambia Glad. Glad akawa ametoka na kwenda kukutana na mwanaume huyo. Alisimama mlangoni, mkono wake wa kushoto ukiwa umeshikilia mlango ambao hakuwa ameufunga ili itakapotokea basi ajue namna ya kujikomboa. Habari dada, akasema mwanaume huyo akimtazama Glad kuanzia juu mpaka chini. Glad akaitikia salamu na kisha akamtaka aelezee shida yake nini. Mwanaume akalamba lipsi zake akashika kidevu na kumwambia kwamba alichomwambia msikilizaji na alikuwa amefuata nini nyumbani hapo. Wakati huo tulikuwa tunajua kwamba bwana Mustafa alikuwa anakimbizwa watu wanataka kummaliza. Na unajua mchezo mzima ni kwamba yule Mchina kweli kama alivyokuwa amehisi Mustafa kawageuka na anataka kuwamaliza, achukue mchoro ajipigie pesa kivyake vyake. Mimi director wenu mtunzi ni Steve Molel. Usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata, kwani sehemu ya 7 kupata kujua nini kilijili katika simulizi yetu. Panki yupo kwenye wakati mzito sana kiwaza anafanyaje mambo yake, lakini pia amepanga kukutana na Bwana Jona kumkabidhi taarifa za ule mchoro, ile picha aliyokuwa amechora Bwana Jona. Jonathan mchoraji. Lakini pia upande mwingine Eliakimu amemwagiza kwenda kumuokoa Nade kutoka kwa wale watu ambao wamemshikilia Nade, lakini pia Jona anapanga kumuokoa Miriam kutoka kwa mheshimiwa waziri pia. Mipango itakuwaje na itakuwaje mwisho wa siku inakuwa nini? Lakini nani ambaye amemuua Jumanne? Jona ana mashaka na mkuu wa polisi kanda ya Dar es Salaam kuwa amehusika na jambo hilo ili tu kumtaka Jonathan arudi kazini. Mambo ni mengi, muda ni mchache, usikose kuwa nami katika sehemu ya 7, tutajua mambo mengi zaidi. Ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix, Android application S Mix Up, WhatsApp 0677 062 012. Usipange kukosa. Bye bye.